Kuja ukae hapo uongee hiyo maneno yako.
Ayawe kula moto na kuna baridi.
Unajua kitu inanibamba, amekujia wanaume wawili sura. Unaweza tupiga? Eh?
Si nitakuwapiga na nje wote.
Unaweza tupiga, tupige.
Bwana hiyo haiwezekani.
Ai.
On your watch.
Ukisema ni saa ya shughuli, ni saa ya shughuli. Ukianza kuchelewa saa ya shughuli, unaona unaharibu program za watu.
Shughuli.
But hiyo ni true.
Paul ilikuwa tunafanya saa 1, nakumbuka vizuri. Ama nadanganya?
Hapo hujadanganya.
Alafu unaamka saa 4 unataka kupigia watu simu. Hiyo saa 4 mimi niko shughuli already. Katikati ya shughuli.
Haina noma, izia manzee.
Izia nini?
Mnjo umenipigia menje ka niko wapi?
Mm.
Niko base ya Orenge mtu wangu.
Sasa hiyo order imeenda hivyo.
Na kunige hili vitu nimefinya sembe yangu na nyaki ndo nimejitoa kwa bori.
Ah, zieni manze.
Hakuna izieni.
Hakuna nini.
Tujifunze keep time.
Kukeep time siwache niseme.
Saa ya shughuli usijaribu kuingiza shughuli ingine katikati ya shughuli.
Ah, ni sawa, iko sawa.
Mbona nataka kujitetea?
Inafaa hivi.
Unataka kusema nini ya maana?
Sinajua kukeep time ina matter eh.
Hapo introduce basi podcast tuanze.
Moment In between.
In between.
Moment In between.
In between.
Tumejam leo ndio hiyo.
Tumejaa gas.
Mejaa gas kama mguu ya trailer.
Ndio hiyo.
Hii wiki imewapelekaje?
Hii wiki imekuwa bie.
Siku mingi tumekawia kupatana, si ndio?
Manze.
Siku mingi bana.
Unajua nimeshtuka.
Mtu tumepatana naye sana ni huyu na huyu mara moja moja.
Unajua nimeshtuka tuko weekend manze.
Tuko weekend yani.
Weekend leo si ni Thursday.
Leo ni Thursday mtu wangu. Leo ni matwak twak.
Kusema kama hujaanza weekend hiyo ni wewe peke yako.
Umefikaje haraka?
Ni wewe solo.
But hii weather ndio imefanya manze.
Hiyo iko BA manze.
Acha kuwekelea weather. Unajua kuna mtu huko majuu ni kawaida.
Nata teti.
Si hatujazoea
Hii ni baridi ni kawaida. Wewe
But unajua Kisumu
hiyo.
umezoea.
Si tumezoea joto.
tumezoea heat. Kupigwa na jua hadi ushangae.
Joto. Unatokanga nje kama umefunika forehead kama ni msichana.
Ndio maana wewe ni mweusi hivyo.
Ai. That's nature.
Umesema jua imekukulisha, jua imemkulisha rangi.
Acha kuwekelea nature.
That's nature.
Ya kitambo nilikuwa nadhani wa Somali ni weusi juu ya jua. Nilikuwa nadhani the more jua inakumulika the more unakuwa
But ile yao pia ni
The more unakuwa mweusi.
black.
but ile yao pia ni plus jua bado.
Ndio maana wasemanga watu Wajaluo ni weusi, jua ni kali huko. So nilikuwa nadhani pia Somali sasa jua ni kali kabisa sasa.
Mm. But jua pia inaongezea manze.
Acha ufala.
But wako area
Eh,
So unajaribu kumaanisha mimi nikikaa kwa nyumba 1 year full ka sitoki nje na kuwa
za
unatoka na kuna changes, utaanza kuwa brown
brown?
melanin inaanza kupotea potea kwa mwili.
brown kiasi. Eh. But ukitembea kwa jua kuna lazima utakuwa black. Ta maintain rangi yako.
Umesema tu kikandit ni una maintain rangi.
Si kama kuna time nilionanga base fulani huko Sagam, niko na station hivi. Mavijana ikifika time ya kutairi, mavijana mna collectiwa kimoja, mnaweka kwa nyumba fulani. Sasa nyinyi hamtokangi nje. Nyumba maintaining tu hapo ndani ya hiyo keja like.
Wanaume peke yake.
Siku moja ama wiki ngapi ama
Nyinyi maboys wiki 2 hivi.
Wenye hawajakatwa hawajatairiwa.
wiki mbili.
14 days before your day.
Wiki mbili hawatoki ndani ya nyumba.
Wako si wamefungiwa hapo sasa maboys.
Mnafanya nini bwana? Na mko adolescent. Mna mbao mbao tu hapo ovyo ovyo.
Mimi sijui sasa.
Zii. Ama nada.
Sasa si mungoje niwaambie.
Hizo ndo matime mtu mbao ovyo ovyo.
Sawa wanakaa nyumba hivyo. Sasa ikifika mangware ikifika wanatoka nje, hiyo time kuna baridi, alafu mademu hawafai kuwaona.
Kama bado hujakatwa.
Kufanya nini sasa?
Sasa sijui.
Wewe unafeel hiyo culture ilikuwa fiti? Ama bado hata iko saizi?
Asis mimi sijui hao wako na sababu zao za kudu.
Inasaidia nini?
Inafanya unakuwa man sasa unacheki.
Maana aje? Sasa mimi mwenye si kukaa ndani ya nyumba mimi si maana.
Unakuwa man. We tulia, we
Hiyo ni a way of initiation, si ndio?
hiyo ni design hiyo sasa. Hiyo ni initiation, hizi ni vitu wase hudu in culture.
Wewe unajua initiation ni nini? Unajua initiation ni nini?
In culture hizi vitu watu wanafanya.
Bwana, define initiation.
We define basi. Juu umekaa.
Una
Boys wangu hajui initiation ni nini? Initiation is a rite of passage
Utaisema. Si ndio hizo vitu tunasema
ni kama
which can be conducted like circumcision, your pouring libation, vitu kaa hizo,
culture sasa.
kutoa meno za lower teeth.
kutoa meno.
Si ndio hiyo sasa.
Sasa wewe vitu za culture gani?
Unaelewa?
Hizo ndio hizo initiation hizo nini?
Cha mchezo wewe.
Kuna time hufai kuleta hizo vitu zingine.
Unasema ingoso ni kubwa sana. Ingoso ni bigi.
Huyu jamaa ni kama kufanya social studies.
Ai nini?
Ulikuwa social studies ama wewe ni mtu wa GHC?
Hiyo lazima upitie pain ndo ukuwe
Mimi nilikuwa ni social studies.
Ndio kwa ndume.
mwanaume. Unaelewa?
Sasa ndio hizo sasa.
So
Wo.
Kuna wenye wanakatwa skin, kuna
unaweza sema demu kwa mdemu akizaa
akizaa ama kama wamempeleka circumcise, wamemcircumcise.
Akitoa uvajo. Akitoa uvajo ndo anakuwa dem sasa.
ama acha.
Sino
Na sasa mimi si hata naweza toa uvajo kama sijatairiwa, basi mimi ni mwanaume.
Sasa
Ama we acha we are all the same.
Kimwanaume ni tofauti bana. Acha. Ona mwaganga damu eh.
See. But unaweza sema mwanaume kumeenda straight
Anamwaga maziwa.
Yeah, mwaga.
ya mwanaume ni wet dream ama?
Kitu kaa hiyo.
Alafu mimi natoanga sperms. Dem mtoa damu.
Hiyo kitu science, unajua science na complicated manze.
Ati nye.
Design wanaume wanamwaga yaani si hatunyeshi, si ni kazi tu ni kumwaga. Dem ikifika place anafaa kutulia na wewe utulii.
Uko tu rada.
Tulia aje.
Wewe uko tu rada, wewe umembao tu 24/7, wewe umembao tu.
Unaweza mbao anytime. Uko rada tu.
Jua inawaka tu wewe.
Unaweza mbao cheki.
Wanasemanga mwanaume unafaa ku appreciate kumbao saizi juu ukizeeka utakuwa una mbao.
Ai.
Ama hata ukimbao uki have sex unaweza date.
Utakuwa na mbao si ati utambao.
Mimi sasa nikizeeka sasa mbona nifanye sex? Si nataka sasa dem ndani ashughulike sasa.
Na si lazima umwage.
Sasa hiyo kumwaga si shida.
Hiyo kukam inaweza take away your life.
Hiyo kutumia nguvu hiyo, alafu bado unataka kukaa na umezeeka. Mtu wangu mnadedi.
Ukizeeka sasa hufai kunini kutumia nguvu, yaani una chill. Wacheki.
Unafaa tu kuchill.
Na kwani kumwaga utumii nguvu?
Ukimbao, hiyo sio nguvu mingi. Sasa dem tu yeye anacheza cheza.
Bro, unaweza mwaga ushu.
Dem.
Wewe ni mwenye ametumia nguvu mingi.
Hiyo umefika saa, umezeeka sana, achana nayo.
Amepound, ana pound, mzee ana pound ni kama anataka kudedi.
Ameweka mawe.
Kuna age yenye ukifika unafaa zile vitu uko unafanya mzito unapunguza.
Na kaa uko unazifanya ndio hiyo ndio time uko nao unaweza fanya.
Kama uko na sasa umaintain, kama ulikuwa lazy endelea kuwa lazy.
Kwa lazy tu.
Hivyo simple.
Ile kitu ya tika uko unapata madem kwa ni bwati ukizeeka unafaa uwakatakata ni inafaa ni ukweli kweli.
Ina depend na mwenye.
Mimi ina depend na mtu personal.
Ina depend na mtu personal mzee juu.
Wewe uko side gani?
Nini? Acha nasema acha.
Ati mzee, ati kama hujakata kaa wewe ni kijana unakatakata kaa wewe ni mzee. Hiyo tu ni
Nachukua hao watu wa uni unawakatakata mbaya. Juu hata hiyo time.
hiyo ina depend kama uko na do na uko na do. Hiyo inaeleweka, unaelewa. But kama uko na do na bado una do, hiyo ni ngumu kukata kata.
Na kama uko na do na sasa uko na do, hii time ya kwenda kutafuta wasichana wadogo unatoa wapi? Ama unafaa kuwa unatafuta pesa nyingine.
So watakuwa wanakufuata sasa.
Wanakufuata wapi? Wewe uko kwa Prado yako wasichana wanakufuata.
Si wanakufuata
Si wewe ndio umeenda kuwatafuta.
Sura pia
juu utakuwa unawataka sasa utawatafuta.
juu bila juu hata time uko na do hawako wanakufa, uko unapita hapo mbele na wako wanakunotice.
Wako wanakutafuta.
Hivyo ndo watu hufilisika.
Wanafilizika aje juu kukata tu pongi moja.
Nani ako na experience yenye ameona mtu yenye ameona jamaa anaweza chukulia do ya wasichana.
Na unaweza kata bure kama uko na gari. Ati niko tu na ndai. Ati sasa ndo aone.
Lakini ndio kitu tunaweza fanya tu mkate.
Ndo aone tu kichele yangu, haiziona kichele.
Hapo tu kwa ndai.
Unajua msako na ndai unafaa kuwa na ma promises.
Na una big promises, big promises.
Kama Russian guy, big promises. Yaani yeye anakuona anaona tu future, hataki hata pesa yako.
Ati anamuuliza
You by the time anakupigia plans ati oh nataka sijui nini kuenda majuu, wewe unaikata tu. Sijui nini wewe unaikata tu.
hizo tadu.
By hiyo one month umemalizana nao umemwambia ah sawa wewe.
Ashakufungulia mguu.
Sawa wewe nitakuchanua next week kuhusu hii maneno. But hiyo wiki imebaki hiyo bado unachapa tu. By the time anakuja kurealize
Kijana alishaenda.
Ulishafunga kazi.
anapiga na ushiki umemblock kwanza.
Anabaki na zile dream zake anaziona hapo.
Hiyo ndo lakini unajua sisi wenye wana do, wewe mwenye una do lazima ujiprove.
Hiyo ni fiti kweli. Wewe mwenye una do unamaanisha boy.
Namaanisha wewe una do.
Mbona mi niko na doo
Amesema wewe
Una do.
zangu, mi
mwenye una do.
Sasa nasema kwa wale maboys wananga do, hawana hiyo ndai, hiyo kichele, inabidi
niko na doo zangu.
Tabidi ukuwe na lugha ama mrija.
wamejiprove na lugha wapi siku hizi? Siku hizi hakuna hata mrija mtu wangu, pesa.
Promise bro, unakuwa na
Unajua msako na gari ni rahisi apige dem bila kumpatia pesa.
Dem ataona gari adhani huyu ako na do.
Aya, ako na pesa tu
Kumbe ni gari ni mwomba usto.
atakuwa unajua the
By the time I realize hata gari ni usto mimi nishafinya.
Wewe ushafinya. Na mseana do.
moment anaonanga gari anajua huyu kijana ni msee hadi ako na shughuli, ako na hii doo inaingianga
Na mseana
Mwenye una do hata kuna kitu unaweza
unacheki.
Like hata dem unajua hata uko na ndai hata ako tu free kukupanulia mguu, hata umwage ndizi.
kumfurahisha nayo. Bila kuuliza hata maswali mengine mingi mingi.
Maswali mingi.
Hataki kutembea ama nini.
But wewe mwenye una do, umekuja ukitembea unataka kuulizwa wanataka kukuscan mtu wangu.
Lazima upitie talking stage. Upelekane dates.
Ati kwenyu ni wapi?
Na sasa shida hizo vitu pia unataka kwanza kumwambia, hakuna mtu hajamwambia. So noma.
Heri tu kuwe na do.
Heri
Ni deadly.
Ama
ukuwe na doo.
Heri tu.
Heri ukuwe tu na
uombe gari.
Heri hata ukue
fake it.
Heri uombe gari.
fake it.
Fake it.
Wanasemanga ukienda ku apply kazi, heri uombe hata gari. Ni rahisi upate hiyo kazi kuliko mwenye ameenda na nduthi ama mguu.
Wanaona unaingia interview na unaingia na ndai, yani wachumana anakufungulia ndani ni Mkubwa, kumbe hata si mkubwa.
Atasema hata huyu jamaa hata si ati ako na desperate na hii kazi. Bado ako sawa kimaisha, unanipata?
Alafu unaenda nayo wiki moja alafu unaacha nayo.
Si ndio, bora ushapata kazi.
Kimoja wa nini? Hiyo siku mtu wangu.
Sio ni siku tu, bora umepata kazi.
Unataka niharibu pesa bado kwa hiyo ndai.
Siku ya kwanza
Umeomba best yako.
Ya kwanza imeingiana, nimeandikwa, nimeambiwa wewe kuja uanze kazi kesho.
Wewe ulikuwa upate kazi. Ulikuwa upite interview upate kazi.
Narudisha hiyo ndai bwana. Unajua hiyo ngede mtu wangu.
Washa kuandika, hakuna mtu atakuuliza mbona leo hujakuja na gari.
Kuja na gari. Mapema gari yako na gari.
Sio mimi leo sijasikia kuja na gari, nataka kufocus.
kwanza una maintain kama kuna ile basi ya staff ile una keep time kwa.
Jam itanichelewesha. Gari ilikuwa ya kuuza sera. Nikaa dem ajipake makeup na avae fiti ajipitishe mbele yako, sio ni kuuza sera.
Ah.
Ukishakaa kaa naye unapata kumbe mtu hata hii wig kumbe ilikuwa inafunika hii hela iko hapa katikati hii bana.
Unapata hiyo sura sio yoi. Unapata hiyo sura sio yoi. Mbaya, ni mbaya.
Kuna story hii fulani yenye wanapeleka kwa court. Iko kwa court wanataka kupeleka parliament sasa ipitishwe.
Gani?
Ati wewe ukiwa na bibi ama umeoa, ukidedi mali inabaki zake kabisa.
Za bibi.
Zake aje. Kwani watoto wako wapi kwa hii
Ona
Ah.
picture?
Wewe achana na hiyo story.
Sina watoto ama? Mbona inabakia bibi na niko na watoto?
Mbona ibakie bibi?
Sasa yeye anabaki anatawala, yeye ana control sasa. Hata kiamua kama ulikuwa na kete ingine bigi fulani, yeye anaamua
Nani ampeleka huko kitu kupetition?
Hiyo haiwezekani bwana. Hiyo haiwezekani na hii current generation.
iko kwa court.
Yuko kota aje?
Bwana, unajua kitu inafanya wasichana wako lazy design.
Inafaa kwenda kwa parliament.
Anajua atapata basi mwenye ako na doa atamuoa. Sasa hata yeye hana haja ya kufanya kazi kwa bidii. Yeye anataka tu avae fiti, akae fiti, ajiite badi. Hata asitafute kazi. Ama hata akitafuta kazi ajua akipita mbele ya bosi hivi anaweza mpea kazi rahisi.
Bosi anampea shughuli. Azi.
Umesikia hiyo riba ya El Mencho?
Mancho. Mancho.
Huyo drug cartel amekuwa alimadwa nini?
Huyo alikuwa kazini ya babu yangu.
Mexico. Anaku. Anaku. Yaani
Hebu sikia hiyo jina alafu sikia jina yako msee kwanza.
El Mencho.
Alafu
El Mencho.
Aya. Nimetu tuna keep it low. Huyo mtu nani nimemjua time amededi, mimi sikuwa namnao.
we danganya na kitu ingine.
But ndema amemsaliti madem.
Denge wake usikii sasa, denge wake sasa walitumia huyo dem kumtrace sasa place yako.
Ah,
We are 15,000, 15 sijui $15,000, $15 million.
Na huyu jamaa 15 million, buda hiyo ni kichele mtu wangu.
hiyo ni dogo.
Juu pia kudash.
15 million dollars.
Million dollars hiyo kuja Kenya we uko na doka ufala.
Na imagine kuna bounty mwenye anataka tena kukua stepson wake. Kuna bounty kwa kichwa yake ya $5 million.
Wewe unajua ukizima
Na imagine huyu ni jamaa huyu ni cartel amekuja, yani ni amekuwa powerful more than El Pablo.
wametafuta sijui 30 years au miaka ngapi.
Kama ameshinda hata Pablo Escobar.
Escobar. Sasa yeye
Yani amekuwa kabaya. Yani hiyo
Amekuwa akitafutwa na watu wake.
ndio kabaya sasa.
anatafutwa hapatikani.
Yeye ndio kabaya.
Wanaleta chopa analipua juu ya hewa.
Hayuko.
Alafu tu mdema amemsa.
Mkienda kumsaka kudash baada hata angekaa
Kudash tu kumbao mbao hivi.
Chuma mbele.
na bibi yake bana.
Chuma mbele.
Tunaweza understand huyu dem alikuwa na need do. Ako tu sawa, alikuwa na need do.
Pia nataka tu kuomoka lakini
But angaliza huyu mtu amemada, kuna watu watapoteza kazi kadhaa.
sasa unacheki kitu inanishangaza sana. Udem yani huyu jamaa sasa angempata hata hiyo do.
Angemuomba tu.
Angemwomba tu.
Msee mwenye usha
Huyu dem angemwomba tu, si nipate hata 20 million, $20 million
hata
Ampe mechi safi anampatia do.
niende.
angemchanua tu awambie tu ni hivi na hivi, hiyo do ingetoka virahisi.
Angemwomba tu afanye hivi. Mimi saa hizi kuna vile hao ma CIA bana wamenihanda mbaya. Na mimi nadai tu nipate kichele fulani. Kichele fulani mimi ni buruki.
But pia unajua kusema hivyo unaweza madwa.
Haizi kumada.
But ilikuwa busy.
Haizi kumada.
Si ni gava ilikuwa na mtrace.
Hiyo pesa sasa utakula for how long?
Ni kama huyo demo alikuwa ameweka tu na pressure fulani tu.
Hiyo pesa sasa utakula for how long?
Unajua ni kama sanse akushike akwambie wewe tunajua uko unatembea na drug dealer, lakini wewe dem una drug dealer tutakuka kwa jela na tukuweka hata miaka 20. Dem kusikia hivyo. Sasa kitu unaweza do.
Kasema zi. Chukua hii pesa.
Tunataka kuchukua tukupatie protection nini nini, mamako nini, familia yako nzima tunatutoe nje, tukupate na hii kichele, unaonaje badala ya kwenda kwa jela?
Unajua kwanza kitu zanga watu wanakujanga na kutaja jina ya sawa familia.
Wewe unaweza fanya nini mtu wangu? Bana, wewe unasikia tu mokoro
Amekumada.
Aya unasema zi.
na pia nasikia hiyo kateli ikipata familia yako.
Hufai kusaliti, hufai kusaliti.
Hiyo kateli ikipata familia yako.
Sikuwe snitch.
Kama ni snitch, hiyo era
Ukiwa kwa wanakumada.
Anapita naye.
umepata familia yako yote. Iko hadi ni kuzo zako.
Sasa undhani huyo dem atakula odo na amani. Na washajua ni yeye wamemada mdosi wao.
Haezi kula hiyo do. Haezi kula hiyo do na niambie ende tu afanye plastic surgery ya uso.
Wapi?
Sasa hizi kuna plastic surgery.
Iko.
Itatake how long?
Si itatake tu siku tu na tu.
Si ni kitu tu unaenda hata months na unarudi tu. Bora uko na kichele.
Bro, uko na kichele bro, unafanya kitu yoyote.
Bora uko na kichele sasa hivi
Sasa
Hata unaweza
unafanya.
niishi kujificha, niishi kujificha.
jiwekea haga. Hata unaweza jiwekea haga.
Unataka mahaga. Kwanza unarudi na
Au ukitaka jegi, wewe ni wewe vile wewe ukitaka kwenda gym hivi, unaenda unaongeza nyama za kifua.
Usifanye na mtu mwingine. Cheki.
Nidai wewe udai kwenda gym.
Surgery mtu wangu.
Narudi kama nimeunga hadi abu anashangaa rada.
Nashangaa nini?
Eh.
Lakini kwa maboys wako pale,
Nashangaa wapi?
Unashangaa nini?
maboys wako pale nje bana wanafaa kuogopa madem. Kuna dem fulani pia umesikia alichoma mtu wake sijui na
Na maji kwa sura.
Bana demu
mtu wangu unasemaje mtu wangu?
demu hata ukilala alafu unalala kama macho moja iko wazi.
Unasemaje
Demu anaweza kufanya
manze?
Alafu bana hiyo kesi imeenda tu hivyo hata kuna mtu anafuatilia.
anything. Hakuna kitu atafanyiwa.
Like ingekuwa ni mwanaume.
But angekuwa wewe umemwagia dem maji, sasa ungekuwa umehandwa na mapolisi hata
Naomba tu GBV. Na umefikiwa.
bana. Kwa wanaume hakuna GBV.
Wanaume hakuna. Tunafaa kuwa strong. Yaani unafaa ku take your pain as a man.
Azama unaona azama.
Alafu bado unatoka kwa 300K.
Eti ya zamani.
Huyo dem bado anakutoka 300K na
Unaona
Na baada ataendelea tu na maisha yake kawaida.
kuna na maisha yake normal tu. Aenda pate boy mwingine tu tena.
ingekuwa mwanaume sasa ungesikia mwanaume amefinya makei mahali.
Sika nimekubozi hidi tu bana, usinichome bana.
Eish.
We ishia.
Manze kama mtu amekuboba anachana na yeye. Hii maneno mademo anataka kuwa emotional time wanapata.
Ishia. Ndio uko emotional but control hasira bana.
Mbona uharibie msee sura?
Kuna vitu zingine uta regret bana.
Mbona unachoma msee sasa? Unamtoa soko kabisa.
Sasa ndo ai.
Na nilisikia ati alikuwa mtu wa tadia sijui kwa shule bana.
Ai. Bana ule jamaa bana na sura yake imeparara mtu wangu.
Sana.
Amemtoa soko bana.
Oh, mtu wa soko mtu wangu.
Umetolewa soko. Ai, wewe umetoa soko kabisa.
Uliona hiyo sura kweli mtu wangu?
Ona anacheka.
Mimi nacheka juu ni juu dem wake ndo alimfanya.
Inauma bro.
Inauma nini? Ila kuuma ni wewe.
Ametoa kijana soko. Hiyo ni nini anadu?
Ah, kijana si ndio sasa alienda dem toxic. Wewe ukiona kuna dem toxic mara ya kwanza unataka kukaa naye tena.
Sasa hiyo ni kuwa toxic.
Ni ule mali walimchop nini? Walimchop deki. Sasa at least huyo amechoma, at least anaweza piga shughuli.
Huyu mwingine ana deki.
Wewe anaku.
Ai, ni mbao.
Hao ndio maana wako crazy mtu wangu.
Pia ongea hasira ya 1 minute na umefanya kitu kingine ya upuzi.
Eri kale kana ku invite kana ku nini tu unafanya makosa una cheat.
Nika
Kana kublock.
Anakuwelcome tu vizuri. Ah, hakuna kublock. Kuna mwenye anakupatia ile inaitwaje RIP ya pole pole, anakuwelcome hadi anacheka tu na wewe, anakupikia chakula tamu.
Akupeleke steel wire. Ameweka steel wire ndani.
Anakuangalia tu kikula na unashinda kwa nini hakuli.
Sisi tulishakula.
tukikula nakula na ezi. Jana jana kumada.
Hadi anakwambia awe dish, unataka leo nikuletee soda?
Ati mimi niko poa.
Acha nikimbie nikuletee soda kwa duka.
Ati mimi niko hiyo siku kwanza amefurahia na wewe vibaya.
Yaani amekupikia noodles na kuku mtu wangu. Umeweka sumu.
Unaona?
Akaambia wacha tuone vile utako.
Ni madem ndo anaweza fanyia tu mwanaume kitu.
Wacha tuone.
Mwanaume hawezi fanyia dem kitu.
Hapa anakwambia wacha tuone.
Dem akishakasirika na wewe ni noma.
Anakwambia wacha tuone ukikufa.
Anaweza fanya anything. Anything.
Ukikufa utakatiaje wa mademu.
Na amekutoa hivyo manze. Mpunguze hasira, mpunguze hasira wasichana.
Unajua mimi kuna anko yangu fulani ashai tumiwa magoons na bibi yake. Akapigwa ngo ile badala waende discipline tu ile kidogo.
Wakamzima.
Wakamzimisha mtu wangu. Pigwa huku fimbo mtu wangu
Hatuku agree hivyo bana.
Akadedi.
jamaa kumbe alikuwa ule msee mwili hujakauka.
Sasa na baadaye anasemaje? Baadaye anasemaje?
Bibi si aliruka.
Na magunsu walisema aje.
Magoons walishapigwa mboka kichele.
But
Wale kwa wote.
Na unapata pia ni pesa ya upuzi. Ni kama wale watu nilisikia sijui
Undapewa walipewa hata rwabe rwabe.
hizo siri zinakujanga zinajulikanaje? Unapata guna alienda alilewa, amekuja amepiga story yao.
Amelia juu ameua mzee, ameua mzee. Sasa ana confess. Ushaipata watu kama hao wamelewa alafu ana confess.
Eh. Hivyo ndio hizo story unakaa mingi unazijua.
Mimi siwezi elewa ni confess.
Uwezi arume Madam B, unajua sasa huyo jamaa
Ah.
Watu ule wa confess ni wale wakilewa pia wanalia.
tunakwambia sana cheki huyo jamaa.
Anaketa emotion anaanza kugeuka. Shut up.
Usikii?
Nyamaza bana, acha upuzi.
Usikii sasa tuliko kwa matanga ya nani ya bro huyo best yangu Swelo. Sasa kuna jamaa fulani time tulikuwa tunaenda huko kumkalisha hadi asubuhi. Kuna jamaa fulani manzee alikuwa na mure wangu. Sasa huyo jamaa anasema ati hey, anaambia huyo jamaa, huyo boys ati check check. Unaona huyo jamaa yule pale mbele? Huyo jamaa anamwambia jamaa mgani? Ati ule jamaa. Huyo boy anashindwa.
Hapa na kuna mzee hapo mwenye anaona wewe.
Sasa mnajua hii Ntoga Road. Anasema ati kuna jamaa fulani amesimama hapo hivi. Wewe umuoni? Anamwambia mimi sioni mtu bana. Rada yako ni gani? Aya, akatoka hapo tena akaenda kwa nyumba. Tena kufika kwa nyumba ile time wasee wana dozi. Yeye ameamka anaanza kusema ati unajua jamaa kwa pale kwa kona bwana.
Oh, wewe ana vitu zake.
Hallucination.
Unadhani hii kitu inakuanga real? Ku hallucinate.
Si ku hallucinate.
Ati unaona jamaa ati wewe mtu anaona tu mtu pale na mimi simuoni.
Kuna zile vitu zingine za zimekufuata za familia ni spiritual. Ni kitu hata ilikuwa na babu yako, babu yako alikuwa anaona hizo sana. So pia wewe mnaziona.
Ni the same na wale wenye unapata amedoza na kuongea usiku ama.
Mama anaweza kushika kupiga ngumi.
Eh, hasa wanaongeanga usiku mimi bana.
Si mbaya.
Si
Kuongea usiku ni ile akili moja inaongea imelala, ile akili ingine iko active.
Kuna kaa kuzo wangu fulani nilikuwa na nimedozi naye.
Jinsi ya kusema alikuwa akilala. Anasema na anakupiga mangumi.
Juu bwana.
Si ndio?
Kuna
Sio unadhani uko active, kumbe umedoze.
kuzangu bana fulani bana, yeye kwanga yeye ubonganga na kakarao. Sasa sijui ni hiyo kumada mada wadhia marada ni gani.
Yaani kama naona hizo masina nilikuwa na
Sasa anakonga tu amebonga bongo squad inaamka naomba tena. Anaguruka tena naomba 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 naomba.
Hapo ndo mtu uchizi.
Naomba. Tena narudi tena nalala. Tena akianza kuzifeel tena naamka naomba. Yaani alalangi in peace. Maybe alale tu mchana.
Na kuna watu wengine hiyo life yao ni kawaida.
Na kilala mchana, yeye uzimanga tu.
amelala kulala.
Hivi sana na feel amelala bie.
But usiku ni no.
But fika usiku noma bana. Hizo mavitu bana Mazee mpige mashughuli clean mtu wangu.
Na setani. But kaa ndo shughuli inaleta kicheo.
Hata ukatemboga
Kama ni ule polisi ana madha ndo apate cheo. Sio ndo shughuli yake.
Sasa nyinyi mnasema na kuna wasa wanafanya mob.
But
Achana mob inaeleweka, hiyo ni kazi.
Mungu inaeleweka.
But kuna huyu polisi mwenye anatafuta kijana fulani mwenye amwambia
Si ni the same na
Mtu akwa live, wewe yani
ni kijana ati huyu kijana anasumbua mtaa, acha sasa mimi nimtafute ni made ndo nipandishwe cheo.
anataka kwenda
Unajua vile ni ngumu kuua kuku mtu wangu.
kuku. Kuku.
Wakwambia ati chukua hii kisu.
Sikia venye
Chukua hii kisu na bro.
Kuku, chakula unashinda kuwa kuku.
bro, unapanga tu huku hivi unaimada. Haunanga hata zile thoughts za hii kitu imeacha mayai au imeacha vifaranga.
Au unanga ile sympathy ati.
Kuku kama amesema hii ndio sapa.
Yenyewe your heart is dark as your face.
Sasa kumaanisha unaweza chinja msee.
Kuchinja msee ni unajua msee anaongea manze.
Unaweza kuwa kuku, unaweza kuwa kachinja.
Kuku haiwezi ongea.
Unaweza kata mtu.
Kuku haiwezi ongea.
Unaweza kata mtu ati kuku haiwezi ongea.
Oh.
Kuku inaongea nini?
Ile koko kwani hiyo ni nini?
Oh.
Wewe unasikia kitu nakwambia sasa.
Sio ni kwa ni vetu huwezi interpret your language but inabonga.
Yaani communication huwezi elewa hiyo nini?
So long umechinja kuku damu yake ikaflow kwa mchanga ukanini. There's nothing.
Hiyo ulisikia wapi wewe?
There's nothing umedo mbaya.
Do not kill.
Na una kill tu ovyo
Ama commandment,
That's a bad
ovyo.
sijui ni sixth commandment ama ni ngapi?
bana, bad si bad. Hiyo ni bad yenye imeandikwa hadi kwa Bible tudishi. Nini?
What? Hiyo imeandikwa wapi kwa Bible? Imeandikwa kwa Bible gani?
Kuku. Wewe umeona kwa zile nini wametoa animals wametoa dirty yenye hazifai kuliwa, umeona kuku huko?
We acha, kuku haijatajwa kwa Bible.
Wewe acha bana. Sasa ndo najaribu
Ati dirty
Kuku
kuspecify.
animals mwenye watu wafaa wakule
imetajwa kwa Bible.
Si kuna animals hawafai kudishi.
kwa Biblia.
Kama except nguruwe ingine ngani?
Nyoka. Unaweza kula nyoka.
We acha kupima.
Nyoka kuna wasa
We. Jamaa
Si
wanachapanisha nyoka
ameanza
kuna wasa
bana.
kutaja wild
wanadishi.
Hiyo ni white meat.
animals hapa. Kuna watu wanadishi nyoka.
Si kuna wasa wanadishi but Bible.
Achana na Bible. Bible imesema hata hufai kula nyoka.
Sasa hiyo ndio kitu najaribu kuambia.
Bible imesema hata hufai kula nyoka. Tu Google tu hapa saa hizi, do not eat a snake.
Hebu Google dirty animals zenye hazifai kudishiwa. Hebu mtafute hizo.
Na kama iko kwa Bible utaona.
Hebu mtafute. Wallahi mtafute hiyo.
Unafanya tuna confirm ye.
Mconfirm.
Wewe unatupima wewe. Hadi umeingiza Bible ati ndo tukutrust.
Hebu angalia hapo.
Alafu manzee saizi bana mnaonaje hiyo politics vile ina shift?
Na kwa noma. Babu Owino hapo tunawaona.
Wewe sasa wewe ni team Sifuna ama team Oburu? Unataka power.
Mimi ni Sifuna.
Wewe ni Sifuna hutaki power.
Power ni ya wazae manze. Si tunataka wazae wakae.
Power ni wazae aje pia, kumbe wewe uko rada. The power belongs to the people mtu wangu. Na place watu wanabonga ndo place unafaa ndo place power iko. So ukiona wasee kufuata Sifuna mtu wangu.
So na
Wewe pia unafuata Sifuna juu watu wanaenda na Sifuna.
Kwa si ati watu wanaenda na Sifuna.
Mtaanguka hiyo kura yenu vibaya sana.
Sisi ndo Sifuna mtu wangu.
Sisi ndio
Sisi hatutaki wazee.
Bwana, hata watu walikuwa wanaambia Raila TBM, Raila TBM alienda wapi?
Ati mzee. Si hatuwezi deal na mzee.
si ati tena power.
Ay. Acha ni receive call.
Tunataka power.
Sisi hatuwezi deal na mzae mtu wangu.
Hapo na
Design unajua unaelewa saa hizi tunataka accountability, unaelewa?
Leo.
Tunataka accountability design. Tukiamua kusema like tunaamua kuuliza serikali ama tuulize MP. Siku hizi hata MP wapige shughuli. Ati wewe umefanya kazi gani?
hizo talks. Kwanza hizo talks wanafaa tunakuanga tu na ama leaders wetu. Inafaa tu hizi bara zenye zinakuanga tu wanafaa wanakaa. Tunamweka chini tunamshow wewe ni hivi na hivi. Ulisema barabara zinakaa hazijakaa mbona? Hivyo hivyo vitu kaa hizo.
Hizo ndio vitu ma leaders wanafaa kuwa wakifanya, but hao kazi yao ni kufanya ni wanafanya kazi gani? Campaign tu. Hakuna kitu wanadu.
Sasa hivi wanatudanganya na makichele hapo.
Na kuiloot pesa.
Unaelewa?
Danganya vijana do.
Mimi saizi mtu azini promise.
Mnaongea hapa ni kama mko kwa doa mtachukua.
Sinachukua lakini na hakuna kitu.
Nachukua lakini sinajua yeye azinisaidia.
Kurango apati.
Unajua hata muongeaje bado 2027 gava ni ile ile.
Sina kula tu pesa. Anako ati ile ile. Tuacha tuone.
Inaenda kwa noma.
Ni noma.
Noma.
Umeona vile kila pahali wameweka wamefunga.
Wewe unadhani ni rahisi kuachilia power?
Wameweka lock.
Wewe power mnataka.
Power si rahisi lakini tumejua vile wataachilia.
Aje.
Disema anaenda
Hebu sema strategy mtatumia kutoa Ruto.
Kwanza strategy ya kwanza.
peaceful maandamano.
Jukae ndo anapoint watu wa IEBC sasa hivi.
Hiyo ni ya kwanza tunasikia tu peaceful maandamano.
Kwanza ni peaceful maandamano.
Hata Raila ilikuwa yenye ni maandamano na hakuna kitu ilifanya. Unabonganga tu naitwa kando, unafinyiwa do, unanyamaza.
So saa hizi kuna kitu ma leaders wanajaribu kufanya, opposition leaders.
Hii Sifuna, unaona story ya Sifuna mnabonga, unaona Sifuna mnabongea. Kuna mahali nimesikia wanasema Sifuna anatumia tu kwa distract.
Hiyo ina shida.
Kuna kitu alishachotwa akapewa akaambiwa distract hawa watu.
Hiyo ina shida.
Amechotea na nani?
Hiyo ina shida.
Si the main man.
Juu saa hizi tuko na opposition leaders wengi bana. Unaelewa?
Wanazima Riggy G, wanatumia Sifuna kuzima Riggy G.
Unaelewa? Riggy G tuko na yeye. Ashashika mlima.
Leo uko na Riggy G.
Riggy G, unaelewa strategy iko?
Uzuri Riggy G anatuambianga tu kweli live.
Unajua strategy iko? Strategy iko, Riggy G ashike Mount Kenya yote.
Mount Kenya.
Mount Kenya ishike wapi? Kisii. Haya, natembea na Sifuna.
Unasikia huyu jamaa anaongea na tribes. Unasikia huyu jamaa anaongea na tribes.
Natembea na tulia, sijamaliza shughuli.
Wewe unaongea na tribes.
Sijamaliza shughuli.
Tunaangalia watu wanafanya kazi.
Si tribes.
Huyu jamaa sasa anza kuingiza mambo ya milima na Wakisii. Wewe unaongea tribes.
Sijaongelea tribes.
Hizo ni nini?
Naongelea vile tunataka tutoe huyo president kwa hawa ni opposition, hawa ni opposition leaders.
Vile hizo region zimekuwa zikiperform opposition hizo region.
Opposition hata kama ni kadhaa lazima kuwe na ule mmoja.
Tunaangalia vile tunafaa tutoe.
Aya, kati ya Gachagua na Sifuna mnachukua nani?
Hakuna ti kati ya Gachagua na Sifuna tunachukua nani.
Sisi tunataka mwenye anatupeleka na ukweli.
Vile ilikuwa kitambo ndio vile itakuwa saa hii.
Nani huyo? Nani? Aje.
Tukisema lazima each community ikuwe na representative wao. Lazima tukitoka huko tunatoka kama tuko strong, tuko strong, unaelewa?
Kuna hizo mpango zenu alafu sasa kuna zile mpango zishapangwa.
So huyu jamaa tutamwacha tuenda campaign wapi? Kwao huko wapi? Rift Valley peke yake.
Piga kelele huko.
Wapiga tu huko kelele, lakini huko tunajua tumesha teka.
Mshabeba.
Hapo ndo sasa kutakuja na Yesu.
Unajua mbona power?
Tutakuja na Yesu.
Unajua mbona ile ya tunataka power pia iweze fanyika? Power anataka hawa na kama ni prezo anakuwa mwenye anawafuata ni from power anatoka ODM. But Kindiki pia anatoka wapi?
Mount Kenya.
Watu wa Mount Kenya pia wamesema
But watu Mount Kenya si waliambia tu Kindiki one time. Mko mbele ya macho yake.
Hizo ni talks.
zai. Zai, sasa wamejaa.
Au kuona hizo video clip?
Sasa pia wamejaa.
Au kuona hizo ma video clip mtu wangu? Kwani huko kwa nini dunia gani, Kenya gani?
2027 mtaona moto.
Unaelewa? Maybe utumie pesa na hiyo pesa pia tuna dishi.
Sio ndo the main aim.
Saizi ni
Mnadanganywa na nyota.
Kwani pia uchukuliwa bure?
mbaya.
Si ni heri nitumie do kupata power.
Unajua wanatumia intimidation na threats.
Threats gani?
But sisi unajua sisi ni wase.
Nani amethreateniwa?
Kwani bodyguard wa Babu Owino sasa imeshikwa hapa jana.
Wewe ulikuwa kishikwa, ulikuwa kishikwa.
Juu jana juzi. Huyo nani anaitwa nani? Anaitwa OLIVETI. Si alishikwa.
Ulikuwa kishikwa.
Mbona alishikwa?
Na mbona kwa rally pia wanatuma goons?
Mbona anatuma goons watupe mawe kwa gari?
Kwa rally.
Nyi mmejua aje ni
Na mbona rally wamesha
Si ni vitu
nani wana
Ni kitu
zinafanyika.
sasa?
zinafanyika tunaona.
Cheki ona
Ngoja niulize swali.
Uni gani mtaruto anakula kichele?
Ngoja niulize swali, ngoja niulize swali.
Huyo anakula kichele.
Wewe ni tutam, tufanyie hivi, tufanyie
Na zi
Haya hiyo.
hivi.
ngoja kwanza. Fikirie kwa watu wakubwa hapa sasa.
Ai!
Nani huyo anatuma watu?
Si hatujui.
Ruto amekaa tu State House akaamua ati wale watu wa rally acha niwatumie goons.
Mbona?
Umesikia tumesema ni Ruto.
Sasa
Ana kitu ya nani anatuma watu?
Bado ni
hatujasema ni Ruto,
Nani
political leaders bado.
unaelewa?
anatuma watu?
Bado ni political leaders tu.
Taja mtu venye mmetaja wametumia.
Ni politicians tu bado.
Tumesema kama wamekubali, kama wana
Politicians wa gani? Taja watu na jina.
Wenye wako against kina.
Wakina nani? Nyi mpenda kuongea in groups, groups gani hizo?
si ati against. Mimi kitu nilisikia kwa interview, Babu Owino akisema.
Tunaona anasema alisikia kwa interview, ulisikia wapi?
Si mimi nimeona news.
Wacha nikwambie kitu niliona na macho.
Mimi niliona news.
Wacha nikwambie kitu niliona na macho hapa Kisumu. Walikuwa wameset magoons kwa nini zingine. Ati ama jamaa ukipita hapa warushwe na ma. Sasa mbona sasa? Mbona sasa urushwe opponent wako na ma? Sika unajiaminia, unajua day ya nini na ikifika nita win two free and fair. And fair. Sasa mbona sasa uende ulipe wasee, msee mwingine aenda uuliwe huko boda boda, anatoka hapa, anatoka hapa, ndio jamaa anatoka hapa nini? Quickmart place Brian anafanya.
Si mbaya, si mbaya.
Huyu jamaa kusema tu one time, alafu wasee wa two time wana ma Mbona sasa made boys mdo boys mwenye kuna family
Lakini sasa wewe kijana, Si mbaya. Haya. Ni sawa,
Yeye hataki huo leader.
ana hata
Yeye hataki huo leader.
ni sawa, ni sawa.
yeye hataki hiyo leader, amesema tu juu Kenya kuna freedom of what?
Ni sawa, mko right. Lakini wewe na akili zako timamu.
Freedom of speech.
Freedom of speech and expression.
Sijakataa, wewe na akili zako timamu after kupewa ruwabe ukaacha kazi yako uende kusema huko two term, nani fala?
Hajapewa ruabe.
Unanifanyia kazi ama unajifanyia kazi?
Wewe si unajua leader wako.
Eh, si mimi najua. Mbona mimi sijaenda kwa street kwenda
Ukiamua kusema
Ukiamua tu kusema tu leo.
kuwika wika ama kunama si ngoja utapiga kura, ngoja utapiga kura.
two term.
Nile
Wewe mwenye umeenda streets kupigania mtu ako kwa ofisi, wewe ndo fala. Ndo hata ukiuawa mimi siwezi kutetea.
design tu ni kama
Ungekaa kwako ungoje siku ya kupiga kura ndio upige kura. But wewe umeenda kuwika wika kwa barabara ati one time nini nini, alafu
Na kama
Onda kona ruhusa ya kubonga bana.
akona sina hiyo, akona hiyo ruhusa.
juu umepewa ruwabe.
Sasa wewe uko na wewe sasa huyo anasema
Hapana, hajapewa do.
Si ungoje kura ibonge. Kusema one time itakusaidia aje?
like yeye akisema two term ako free.
Kusema two term itanisaidia aje?
Like
Nikisema two term Ruto atapata kura.
Sasa ni kama wewe.
sisi sasa unaweza utaki. Wewe utaki.
Nikisema two term Ruto atapata kura.
Sasa kuna mtu anataka kusema.
Na ukisema alafu upigwe, shida iko wapi?
Ah ah, unanipiga kwa nini?
Piga uliwe.
Mbona unasema penye si hatutaki useme?
Mbona unakasirika?
Upige uliwe juu umesema one time.
Ni kama tuna watch game ya Man U na Arsenal, alafu watu wa Man U wa win.
Unakuja kusemea
Waanze catch feelings ati
Watu wa Arsenal wa win kwa
ushatufunga bao, usikia
wasa Man U wa win.
watu wa Arsenal.
sikia usto, ako tu right. Wewe ni wa Arsenal, yeye ni Amani. Alafu washafunga bao, anafanya fanya hivi kwa uso yako, utafeel aje?
Sini sikuje. Sikuje Man U, Man U.
Hiyo ni normal.
Si utareact,
Si ni normal.
Hiyo ni normal.
utareact. Utamwambia toka hapa bana, wewe acha
Dikizani kushika hivi Man U.
utafanya nini?
Akianza kunigonga nitakuwa noma.
Wewe sasa wewe umejua tu ni territory Z.
Ni kama mtu ameenda ni kama mtu ameenda kwa hivi msee one time.
Umejua tu ni territory ya one time, wewe unaenda kusema two term, nani fala hapa? Sisi tutakupiga.
Wazana yule
Umejua tu ni territory ya one term, wewe umeenda kusema hapo two term, tutakupiga.
Sasa unajaribu kusema
sasa si ako over excited alafu plus
Jua place ya kusemea vitu zingine. Jua place ya kusemea vitu zingine. Si ati kila kitu ukifikiria tu unaisemea kila place.
wase, lakini msiende kusema kutupa tupa tu mdomo place watu wa two term wako ama place wa one term wako.
Angalia, soma rada kwanza. Soma rada, angalia
Na
ndio maana
kwa.
pia manze
wanasemanga kura yako siri yako. Wewe leader yako pia.
Ngoja utapiga kura.
Acha kuwe siri yako bro.
Ba hiyo place ya kura yako siri yako inaonga muhimu design gani? Juu kuna time hiyo 2007 ndio ilikuwa mbaya design. Wasi walikuwa wanachagua kati ya ODM ama sasa unajua kuna wasi walikuwa wa PNU, kuna hiyo kitu ilitanga vita manze. Mwenye saizi manze, kura yako siri yako manze. Chagua leader fiti mwenye atabadilisha maisha yako. Usipige tu mdomo ati two term one term utadedi.
Bado mnaeka.
Utapigwa na mtu wa two term vibaya sana.
Tapigwa mawe.
Alafu kuna hii kitu kingine, mwache pia kutegemea leaders.
Tegemea leader aje.
Huwezi kuwa unategemea leader ati nitapigia Babu Owino kura, Babu Owino kura, na wewe mwenyewe uwekelee kazi.
Ah.
Wewe utaenda hiyo siku utapiga kura.
Sa
Unajua furaha ya wananchi ni gani?
unajua
Unajua furaha ya wananchi ni gani?
Wacha kuongelea wananchi. Hapo ndo pia hapo ndo mnakosea.
Mimi ni mwananchi. Unajua furaha yangu ni gani?
Mnaongea in groups.
Wacha niseme, wacha niseme.
Alafu ukisharudi peke yako unapata tulikuwa nasema two term, two term, usharudi peke yako kwa nyumba au tulikuwa unasema nao two term, wameshikiwa mavitu, wameshikiwa senka, wameshikiwa nini.
Mbona wewe
Wewe umerudi kwa bed sita yako kukula ugali na sukuma. Nani fala?
Mimi unajua furaha yangu ni gani?
Furaha na umesema two term.
Wacha niseme, wacha niseme, wacha nibonge.
Wewe acha bwana. Pia ujifikiririe before ndio kusema hii two term itanisaidia.
mi bora
Mimi ndo maana
wanilipe.
Before niende kusema hii one term itanisaidia. Bora kulipe.
Mi bora wanilipe.
Hii ruwabe unapewa ukisema one term itakusaidia.
Hapana, nasema sasa hivi nataka ni nachapaga hii ingine bwana.
Two term, one term. Unakisema hiyo kitu pia unajifikiria wewe mwenyewe. Nikienda kwa streets life yangu ita change. Ama bado itakuwa tu same na nikae kama mimi mwenye nimekaa kwa nyumba na itakuwa tu same na mshosho fulani mwenye ajaenda kwa streets.
Manze.
Sasa tunaenda tu streets juu wasee wanaenda.
But
Utajieka na basi la ameenda kusema tutamkupa basi la amelipwa ama ako kwa kazi, ako kwa contract.
Ukisikia yani
Huyu jamaa mwambia hivi tu zikienda fiti tunakupea kazi. Wewe umejieka hapo. Kura huyu jamaa anapita.
aujue
Basi la unaona basi la kwa kazi ama ameanza kujenga.
niliona
Wewe ulikuwa na yeye, hakuna kitu ina happen kwa life yako.
wase wenye wanapata hizo contract wengine wapewa hadi tisho wanauza bana, chwani chwani.
manze, alafu unajua kitu fani, hii generation tulikuwa tunataka aje?
Washakula do.
Hatutaki wanasiasa tupatie pesa. Unajua imefika high time, hakuna haja utu bribe, unaelewa, tupatie kura. Tuonyeshe tu kazi. Unaelewa?
Tunataka
Tunataka
So ndaribu kusema
kazi.
tu mboka
wanasiasa wenye wamekuwa hapo wote hawajakuwa wakiuza sera.
like pesa, pesa, unaelewa?
Kuuza sera iko, lakini hizo vitu wenye umesema kuja uzidu.
Unaelewa, nataka tukue kwa ile system kaya majuu, unaelewa?
Hiyo kitu unajua inaweza happen.
Mtu anakam, sisi ndo tunamkampenia, tunamtolea do na kila kitu, unaelewa?
Kuuza sera iko.
Tunamweka hiyo place yako. Design hata tukikuja tumchukue tumuwip. Tumwambie nini umefanya na hujadu.
Ateti.
Uliona huyo leader alikuwa amefungwa sijui chuo gani, alikuwa amefungwa na wanamchapa. Minister sijui of roads. Walikuwa wanachapa huyo jamaa vibaya sana.
Bwana afanye
Yes, sijui ilikuwa Ghana. Sasa hafanyi kazi, watu waoni kitu alikuwa amesema.
Atatengenezea watu barabara, atafanya nini?
Jua tu tamani power ili upewe hiyo power ujue iko rahisi.
Unajua kumbe
Unaenda huko unaanza kushika pesa unakuwa fala.
Hakuna hata hiyo pesa, unapata hakuna hiyo pesa. Wewe ndio unafaa kutafuta,
hakuna hiyo pesa hapo.
Hiyo
uende kwa sijui mkubwa wako mwambie nataka pesa kitu fulani fulani fulani.
na kumbe kijana juu kubonga inakuwa noma.
Ni mbaya mtu wangu.
Ama hii pesa ni process kupata.
Sasa hivi tunataka bana, tunataka system ina work, ina work jo.
Ama unaweza kuwa unataka system ina work, but system yenye umeenda hapo iko na deni.
Si
Juu.
Sina maana lazima ulipe hii deni ndio hii system ianze kuwa effective.
Juu.
tunataka malida wanajituma.
Juu kama hao ma leaders wanataka kutuhonga honga hivi. Wakishatuhonga sio ndio watakuwa wanarudisha.
Mnahongwa wapi penye mimi sijakulodo?
Mtu wangu hizi program za gava hujakuwa nditni.
Gani? Mimi hakuna ndo nilikula ya gava except help ndo nilikula ya mwisho.
Kuna taa wengine hadi walikuwa kuna taa wengine walikuwa wanakaa huku huru nini huru kwa
Usijali nitakubeba day moja.
Kwa sababu unaniambia
kapa.
Unamwambia kama ushadishi.
ulienda kula peke yako, je kuja hapa.
Si design pia mimi msale aliniambianga nyota kasha di.
Oh, so una revenge. Uko tu sawa.
Wewe unadishi kazi ngam. Haina noma. Hii haina noma.
But ile ilikuwa bahati tu unapata kaa niko na ID na nimepita tu.
Hata yangu ilikuwa tu ni bahati.
Tembeanga tembeanga na ID sometimes pia.
Mimi ndo hatuuza ID thao. Naona kabisa.
Unajua vile kitambo ID ilikuwa big deal mtu wangu.
Ile kipande system.
Unajua yani ulikuwa yani ID yani ndio ilikuwa kila ID ndio kazi.
Tunaianikanga hapa tu kwa kifua.
Kama una ID uzipiga kazi tao.
Siku hizi imekuwa tuna hiyo ID yako.
Siku hizi ID na katuka hadi unakangana.
Na hiyo time ID ilikuwa big.
Unajua siku hizi tuko na ID design hata inanga.
Siku hizi ID hutumika ku apply vitu za gava.
Bana kitambo bana yani ilikuwa big deal hadi unaambiwa bana unafaa kuwa na ID bana, ukikuwa 18 unafaa kuwa na ID.
Ati kama una ID wewe si mkubwa.
Kama una ID wewe si mbigi nini? Ah, nimekuja kupata niko na ID bado bana, ID ni saidi buda boss.
ID inataka connection.
Unajua kuna time fulani nimekuwa na ID nimeenda bukla mausiku bana, naambiwa na niko na ID, ananiambia bana wewe bado ni bado wewe ni kipi?
Hatuwezi ingia. So ukamtolea ID. Ukamtolea ID.
Sasa nilimtolea ID bana, ananiambia si haiwezi make.
Hapo na jam. Narudi nyuma na okota mawe.
Hiyo time nilikuwa nimemada fourth hivi.
Hao ni mbigi hadi unamtolea ID anasema nakupinga.
Hadi sasa kijana sasa kwa mtaa. Unaelewa, kijana anataka happy.
Kijana ameingia na morali.
Anataka tu kuparty kidogo after kazi juu. Nilikuwa napiga mboka from Monday to Saturday. From Monday to Friday, Saturday niko free. Sunday tena wera. Kijana ameenda nadhani ati ako na kichele, nikapigwa break bana.
Shit.
Nikaambiwa chill, hebu leta ID. Napata na ID bado haiwezi niokolea mtu wangu.
Sasa pia unapata kijana ni ai.
Na mguu wangu ashadunda.
Kwa club.
Nikamwambia mguna bana toka tuende.
Mimi hadi nishaijua juu ya ID.
I mean, but
Hii kukosa ndevu pia inakuwa kitu kingine mbaya.
Ni mbaya mtu wangu.
mimi nasema nakwanga na bahati nikuanga natembea nyuma napata mko na ndevu huko
Hebu kuwa na tundevu hata nani? Oh.
na brax huko unapita tu hapo nyuma.
Hao walikuwa wanaingia unabaki nje, unasema nini? Unaona boys ati unajaribu kusema niko na wale. Oh, unashukua tu hivyo ya.
Washai kuacha nyuma.
Wewe unasema nini? Kabaki nje.
Lazima uko na tundevu hivi.
Ndevu okolea bro.
Sasa unajua nilikuwa nachanga hizi ma mustache.
Sasa kuwa na ndevu na uko 16 years mtu akuache tu bro.
Ingia.
Ingia.
But ukose ndevu na uko hata 30.
Unajua baba mzee pia na watu, unajua baba mzee pia na watu wadogo tu, ni vile tu mwili zimefura.
Utatolewa hapo. Mwili.
Amefura fura tu ya kubeba alafu anakukazi.
Unapata jamaa umemshinda na miaka.
Amekukazia life hapo kwa
Amekaza left ni vile tu wewe ni mdogo, sasa yeye ni mbigi. Inabidi umpate tu heshima zake. Mwambie tu ni sawa, ni sawa. Unajua anaweza kuvunja anytime.
Kuna kitu fulani niliona ati my stud babes wanted a baby and I gave her one.
My stud baby. My stud wanted a
wanted a baby.
My stud babes.
baby.
My stud babes wanted a baby and I gave her one.
Wanaipigaga.
Na ni stud ameposti kitu. Kwani watu kwa na deki?
Esi ina oh, sasa nimekuelewa.
Ama mtu hiyo anazaa nje alafu wanalea pamoja.
Anazaa nje anakaa naye. But huwa inakuanga agreement.
But huo ni agree, wao wana agree.
Agreement haya.
Si wanaelewana ati mimi nadai mtoi.
Ama wanaweza taka kuintroduce msee mjamo kwa relationship yao mwenye ana produce tu nini spamola. Ama waende wachukue spamola.
Lazima wakae wabonge juu ukikaa na mtoi utakuwa umecheat.
Sio lazima kuja kwa
Sasa lazima wabonge.
Sasa mnamwaje huyu ndo anamwagiwa.
agreement.
Sasa yule mwenye anakuanga huyo ndo anabeba mtoi.
Ume anakaa dem dem. No.
Alafu huyu mwingine anashughulikia.
Yeye anashughulikia.
Sasa kwa baba ya mtoi.
Anakuwa baba.
Sasa anakuwa mzae.
Lakini mbona mtu ukue fala design?
Mtu ufikaje mahali ndo anaamua sasa kuwa gay ama kwa sasa STUDS sasa anaamua.
Sijui ni aje. Niko nasikia Nyako akibaki.
Hadi ako proud sasa
Niko naongana na Nyako anasema sijui nini yake feelings zake zimeshift. Apendi wanaume sasa anapenda wanawake.
kwenda mtu kujifanya bana.
So nikakuja nikaangalia huyo mokoro. Huyo mokoro anasema nini?
Amedinyana hizo miaka zote ndo anataka kujifanya saizi feelings zimeshift.
Ati saizi feelings zake zimeshift.
Aseme tu kuna kitu anapata huko.
Kitu gani?
Ama kuna
Ni nini anadanganya ati feelings zimeisha?
unajua hiyo, unajua ako na mafans wake pale hivyo madenge wana expect huyu denge ako straight, alafu one day ana mislead na wapeleka huko manze.
Pia ana mislead anawapeleka huko. So mademu atafikiria tu kuboeka na maboy, unatafuta demu mwingine.
Eh, tunaenda huko. Unajua vile anatutoa kwa mboka.
But mimi nishaika na dem fulani alikuwa na show ati heartbreaks yenye maboys ndio wapenda wafanye huko.
Cheni ufala, cheni
Hakuna heartbreak.
Hizo ni kujitetea bana.
ufala.
Hiyo ni kujitetea
Hizo ni ufala.
Hakuna mtu ana heartbreak.
upuzi. Anafaa chukuliwa kupigwa kiboko.
Wanasemanga kila heartbreak unafaa uchukulie kama lesson. Kama ungekuwa heartbroken ungejuaje mtu anafaa kupenda na hivi, mtu anafaa kumbe kuna heartbreaks, kuna nini?
Umemake step, umelearn kitu hapo.
Kuna kitu na learn. Wanasemanga kutoka kwa relationship na hakuna kitu umelearn, wewe ni fala.
Hiyo ni excuse zingine za ufala sana.
Juu unafaa utoke hapo useme, kumbe huyu msee ni mtoxic. Ah, mimi sitaki mtu mtoxic, nataka msee loving.
Nataka mtu ako hivi na hivi, eh.
Sasa unatafuta mtu loving.
Unapata huko tena
Sasa unapata kuna wengine wanatafutanga hivyo na bado wapati. Kwa mzee wa chwani.
unaweza unatafuta huko
So alafu sasa kitu inakuambia sasa dem ndo mtu sasa fiti.
Juu anaenda kwa unajua mademu anakuanga na expectation nyingine kubwa kwa boys. Hii ingine extreme ni design mademu anafikiria si vile mwanaume anafikiria. Mademu anafikirianga faster bila kuweka logic, unaona?
anakuona point of view yake kisha kuonanga tu first view.
Anaweka feeling yake. Sasa anafikiria huyu jamaa ashanitoa block nini nini, yani siwezi teseka, hata ata take care of me, unaona? Nayo ni mtu tu mwingine tu simple tu.
But mostly wanatafutanga
Alafu anataka mtu mwingine, unajua mostly mademu anakuanga na watu wao, lakini hawajui kama demu hajui kama ana bomb wake. Unampiga tu stories zingine za ufala na sasa mzee anacheka tu, anacheka tu, anasema tu
Cheki mademo ananga time ya kulearn mtu.
mtu ataenda saa ngapi?
Hiyo ndio shida.
wananga. Wako na time ya
Time ya kulearn mtu. Anataka tu hizo kusikia poa tu hizo ndo tu.
kusikia tu poa tu.
Unafaa unakaa msee pia
Adai go through your
Ati wanataka
unalearn.
process.
mwanaume anamlia ice cream, anampigia, Anataka umnunulie ice cream kila siku, umpigie kila siku, umtumie do kila siku.
Ajue kuna lows, kuna highs, kuna ile time tu.
Ukipata ile uko busy kwa simu anakuuliza wewe ni nani.
But unajua kupata dem ana demand hizo vitu inamaanisha hata kwa childhood yake hakuwa na hiyo vitu.
Sasa unataka kutesa.
Wanasemanga ukigrow zile vitu huko unapata ukiwa mdogo
Yes, ni kama unatesa mwanaume.
Anakuweka baka, anakupea kazi ya mzae sasa.
ndo time sound haikupata. Budake hakumwahi nunulia ice cream akigrow sana dai sasa umnunulie ice cream daily.
Daily.
Hakuwa anapelekwa hata hizi out.
Daily.
Sasa nataka wewe ndio ufanye hiyo shughuli.
Unajua kufanya hii shughuli yote, unajua time ya kusave iko wapi?
Na tujaoana.
Unajua hiyo unafaa kusave, unafaa kujenga mtu wangu.
Unafaa kuwa na nyumba.
Utakuwa na life improvement kweli.
Hadi unafaa kujenga.
Usikufe upelekwe kwenyu wapata hakuna block huko.
Hakuna block mtu wangu.
Jenge nyumba ya mabati 3 bana.
Mazee ni mbaya.
Ni mbaya mtu wangu. Hiyo ndio unataka kuweka kwa ice cream, weka kwa savings. Ama invest hiyo pesa yako place ingine.
Yeah, 150 nitasave hadi lini ndo nijenge nyumba?
150 sasa unasema wewe unaweza patia na 150 daily. Unasema unaweza patia dem
Daily unaweza peana?
Wapi?
150 daily.
Eh, kwa dem. Sidobi.
Kwa nini? Kwa nini nampea kwanza?
Si ndio kitu nauliza?
Kwa nini?
Si ndio unauliza na unasema yeye.
Ni demu yangu ama ni bibi yangu?
Imagine kuna dem anataka tu kwa boy wake daily ice cream. Hiyo ni maybe 300.
Daily.
Eh.
So inamaanisha namlipa.
Aende na flowers, aende na flowers, ampate time yake.
Mimi siwezi piga shughuli.
Huyo kijana anatoa wapi hiyo do kwanza?
Anaweza tumia hata tao tu kwake daily. Na hii tao tao.
Huyo kijana anatoa wapi hiyo do kwanza?
Si unajua tu kuna maboy tu wengine huko manze rich kid.
Kama una maintain love yako juu una
Ah, rich
Wana
jua tu haupendi.
maintaining love yao na
marich kid huwa wadate ama mademu.
Jua tu haupendi.
Huku watu ni wazazi ndio wanawadetia juu.
Ama uko na udem juu ya do yako.
Being that wanapewa hiyo do daily.
eh
Si ni kama mzazi ndo anadate huyo dem juu kijana ya ghetto anatafuta do so.
juu hapa ghetto lazima bana utafute the perfect match. Ukiona dem anapenda kichele unamwambia wewe uko na mchezo. Wewe ndio utafute wa baba. Ati demo nakuletea sijui ati unajua mi sijui nini nini. Story mingi na pesa ati mtumia yako do na hiyo wanchwani maybe ndio uko tu nayo ya kusurvive tu. Kutoka Mangware hadi jioni hiyo ndio kichele imekuweka.
Ya anaitaka.
Alafu
Wanajaribu kutafuta kama uko na do kwanza kuliko kutafuta kama unampenda kwanza.
kitu kaa hiyo. Na ni mbaya.
Lazima utoe do kwanza ndio aanze kudecide kama nitapenda huyu boy ama hapana.
Yaani do yangu
Sasa mtu anafaa do aje?
Usipopitisha do usimpee.
Usimpatie. Eh.
Kama ni mrila atabaki, kama si mrila
unampea nini?
Kasi mri aende.
aende.
Eh,
Wewe utabaki uko una pesa yako, umesave pesa yako. Kuliko ujaribu kumprove na hii pesa yako alafu tena bado aende.
Alafu aende.
aende.
Ushinde kumpea siku ya tatu aende.
Baki hapo ndo unapata heartbreak.
Na umekuwa no.
Heartbreak.
Mama demo nafunga hiyo design. So unafaa kuwa tu rada.
Basi ni kujipanga.
Ya kwa sisi ni kujipanga, hata wao wamejipanga. Ndio kufikia na kupiga tu panga.
Kulanga mtu mfiti. Madem na maboy.
Mtu wote kila
Kila watu wako tu ready sana.
Huku ni kufunzwa, unapigwa, unaenda huku unafunzwa lesson nyingine, unarudi huku unapigwa lesson nyingine.
mtu ako tu na tabia yake mbaya. Kwa hiyo unajua tao.
But kama do mnasema madem ni wabaya, mnafeel aje juu ya dem? Yeye hajafuatana na wanaume, amesoma, akatafuta kazi, akapata kazi yake very very polite hapo ya kutumia means za sex nini. Ameanza kupata pata tudo, akanunua gari, hadi akajenga. Alafu sasa mama atake mwanaume.
Wako sawa, yako na pesa yake, yako na anaweza fanya anything.
Huyo ako sawa, huyo ako na pesa yake. At least huyo tunaweza bonga naye 50-50.
Yako sawa.
Tunaweza bonga naye na story na 50-50 na 50-50.
Sio ya 50-50.
So umesikia unasema ako na nini, ako na wako sawa.
Ako na vitu zake ame earn like legally.
Yako bie.
Amefanya kazi na akapata hiyo.
Wewe akiringa tunakubali ni sawa.
Yeah. Huyo akiringa naye.
Hata kusema hataki mwanaume.
Hiyo iko sawa na yeye.
Iko sawa. Lakini hutaki mwanaume na hujatafuta hiyo do unataka ya mwanaume. Ah.
Unamuuliza what do you bring to the table?
Sasa uniitishe gari pia kama uko na kadudu kako mahali nitakuelewa.
Dem na dem
Eh, hiyo inaeleweka.
Lakini usiniitishe gari na hata una kadudu.
Uko na Kasuzuki yako kengine kadogo hapo kanasonga.
Tunaweza ongea.
Gari na gari.
Una feeling designer, kuna mademo na konga tu wamesetiwa kwa cribs. Wanangoja tu buda akuje. Buda anamtext leo siko na wife. Natokea.
Wamekuwa like ako na mzae.
Ya kuna mzee tu amemweka tu place room fulani tu.
Yeye amechilingi.
Wewe unaanga tu dem ameishi solo, unarusha rusha mistari.
Oh, kumbe kuna mbuda analipa rent.
Kumbe kuna tu msana alipanga rent na kuja tu kuikula twice a month.
Si huyu budako tu sawa. Huyu dem ndo fala.
Dem ni fala aje.
Dem ni fala. Yeye si kitu anataka labda na huyo mzae na.
Upkeep, anapewa upkeep na analipwa monthly.
Kitu unataka gani? Si ndrika budako. Hujakataa hii pesa utalipwa for how long?
Si unajua
Si yako kwa contract.
Umzae akidedi ama transfer ama amue kuwa serious na bibi yake, unajua hapo ndo lifestyle yako ina change.
mimi hapo kitu mimi naona tu na consider the same.
Basi atakuwa amegain.
Umegain nini?
Amegain na atakuwa anamlipa monthly.
Umekuwa ukinitegemea per month na kutumia 20K, unalipa rent, unafanya food, unafanya shopping, unafanya nini. The moment nimekosa kutuma one month, life yako ina change. Jua una place nyingine kwanza unatoa ido.
Wewe ni gold digger, yako tu hapo tu do yako ndo anataka.
Ulikuwa unangoja ido. Ukuwe unamuita gold digger ama msichana anapenda pesa bado ni the same.
Ni
Ni the same. The moment nime withdraw pesa yangu hivi, life yako ina change.
sawa.
Ni same na ukiwa kwa relationship na dem fulani ulikuwa unamprovidea, unambuyia, unampeleka out nini, alafu mwachane.
Si sasa anataka
Si rahisi huyu dem apate boy kaa wewe. Anaweza pata boy amekushinda, hiyo ni by good luck.
Kabisa.
ama pande yako chini.
Ama apate mwenye ako chini, yeye ndo atachagua settle down mwenye ako chini. Ama boy atapata hawako serious.
Sasa hiyo swali ulikuwa unauliza, ulikuwa unasema ni mbaya ama ati dem amewekwa?
Ni design gani? Like wewe unaweza suka huyo dem.
Zi.
Mbona unamsuka?
Mimi kwanza kwa materialistic bana.
Mbona unamsuka?
In your 20s unafaa kuwa unatafuta venye utakuwa stable.
Like yeye anakuwa tu hapo, unajua ndo apigwe kitu. Inachukua maybe anapigwa tu once twice. Anytime ule buda unajua ametoka shughuli zake, amesema leo.
Sikia ujamaa venye.
Labda akikuita
Huyu jamaa anaongea side ya mechi. Anatetea kudeshi.
akikuomba politely unampea.
Juu ukipatikana hapo neatly.
Akiniomba politely nampea.
Bro, mimi nikishapitisha tu thought ya tu mbudali mwaga hapa alafu tena mimi ndai kuingiza hapa dekilo. Kwanza huyu jamaa kuipiga na kondiko alipiga roho.
Wewe anaipiga ngaro.
Anaipiga roho, huwezi wekelea do na upige
Sana jua ni kitu yake.
Sikia vile unaongea vibaya.
na si ni ukweli.
Ah, kwani mtu nalipia hadi.
Sasa nisha imagine tu mzaya na hata hapa ndani alafu tena mimi. Pia mimi nitakuingiza deki yangu yenye iko 22 years old dick, nitakuingiza place mtu ameingiza dick yake ya 40 years.
Si unaziba kondiko.
Mimi hiyo thought ikishapita kwa akili yangu hata sitambao tena.
Unasema kuna wanaume wana mbao bana.
Hizo ni zinaendanga tu hivyo, sitambao.
Hawajali. Kuna wanaume
Upate tu unapata ni msichana mwingine karibu.
Bro, kumbao inakuanga hapa.
Wamesema zi.
kuna wanaume
The moment akili za disconnect, hata hiyo kitu chape chape hivi.
Kuna wanaume wengine sawa wananga hizo vitu ati sijui akili yake ita shift nini.
Najua hawana wako.
Yeye ana mbao tu.
Bora ni dema kona pongi.
Yaani bwana ndio anapita.
Bora hii kitu imefunguliwa na.
Mimi na consider msee akishaka na
Mimi uconsider hizo vitu.
Wewe unaweza leta feelings kwa pussy.
mbuda manze. Kwa
Mimi huleta.
Ati sasa unataka kufikiria mingi bado tu mwage uende.
Mimi huleta.
Juu shughuli yako tu ni kumwaga na kutoka.
Sina hiyo desperation ya kumwaga.
kuna posti zingine na naletea feelings bro.
Sina hiyo desperation.
Umesema wewe unakasirika sasa juu sasa inapigwa na mbuda sasa upige.
Ndo mimi nikudinye.
Kuna zingine unaona nini? Lazima usikie tu.
Ndo mimi nikudinye, lazima nikuwe na kufeel.
Kuna posti tu ingine sura yake
Kuna watu wengine hataki kuweka sasa hiyo, kuna watu wengine hataki kuweka hiyo feeling.
Wasikose tu kuweka, wako sawa, wako sawa.
Yeye kitu haja yake pale. Sasa ni kama tu ule msichana anaenda tu kununua ikusu, unaelewa? Yeye hataki hata kufeel udem.
Huyo hana penye anaweza pata, hana penye anaweza
wako kazi, wako kazi.
Si hata huyo yako kazi pia.
pata.
Yeye anaichukua kama kazi sasa.
Zi, mimi niko na wewe hapa, but kuna penye naweza pata.
Bala kuna watu wenye wako emotionless mtu wangu.
Ni si mbaya, iko tu sawa.
Yaani nikaa tu unalala una wet dream. Ufai kufeel hiyo kitu.
Hiyo ni different, bro. Na kueta
Ni different gani?
Ati ona tu ni
Design.
unajaribu kusema u believe in spiritual ties.
normal tu hivyo. Ni the same tu.
Huyu jamaa ndio tunajaribu kutushow.
At spiritual ties aje?
Ile ukidinya demu kwa attached, as in kuna vitu mna share.
Hizo kwa attachment za kunanga kwangu.
Hizo vitu ni vitu true, bro.
Vitu tu wewe ume kwa attach na nani bro?
Hata kama umetumia kondiko unajua mko attached. Kuna hiyo sweat, kuna
Anako.
Sex is all about blood, bro.
hiyo skin to skin.
Unangasha.
Si unangasha after.
By the time mko nini, mko connected, bro.
After.
Connected na nini?
By the time mko na
Kwani nunu unabeba unaenda nayo?
Sales hata
by the
Ili kitu unamwachia naenda nayo.
pia wewe kuna kitu una carry from your dem hata kama ulikuwa umevaa kondiko. Kuna hizi vitu tunashare, kuna hizi hormones tunashare na from hewa, as in aziko huwezi ziona.
Ni spiritual.
Ni ile feeling tuseme Austin best yako, si ndio? Ni ile feeling unaweza feel Austin akiwa kando yako, ni best yangu. Kuna ile feeling Austin analeta, si ndio? Ni same sasa na mdem. Ndio mu have sex, kuna hiyo feeling imekuja hadi ukambao, pia ya kambao mka have sex.
Sasa unaelewa mtu.
Kuna kitu imelink hiyo kitu.
Kuna mtu anaanza angalia tu haga hivi na membao ya dem.
Ndio hiyo haga hiyo.
Hiyo haga imemfanya imeleta hiyo connection sasa.
Au msee angalia tu. Juu sana angalia sura hii.
Juu lazima kuwe na connection.
Anaanza angalia sura hivi haiwezi. Anaangalia hivi
Watu concentrate na
Anaangalia haga
jega.
haga.
zinambamba.
Zinabamba. Sasa place inambamba sasa ndo atapiga.
But kuna mtu mwenye psyche yake ni sura. Sura ikiwa bia hata dem kitu kwa mtaro aje atapiga.
Sasa hebu niulize
Kuna boys wangu ndo alikuwa anasema ati tanu yake na wakadema ako na miguu bigi.
Mimi hata sipendi mguu mnapenda nione.
Ana vidole vingi.
dema kona maindumbu zile.
Mbona mguu imeenda? Unaweza nipiga teke.
Indumbu.
Uff.
Dema kona indumbu.
Ako na miguu embe.
Hey.
Hadi unashangaa zi. Indumbu na hizi, bro.
Achana na indumbu, achana na zigwembe. Kuna ile mguu fulani sasa imenona kutoka hivi juu hadi huko chini na
Bana kaza Thanos.
Alama.
sio jamaa. Huyu jamaa nielewe, huyu jamaa anaongelea zigwembe. Hajui mguu tunasema.
Abala, kuna mguu zingine, kuna
Ni nono tu hii mguu ni nono hata kuna venye mguu inafaa kukaa hapa. Hii wrist ya mguu kuna venye inafaa kukaa.
Oh, sasa ye
But hapa na iko nimenona.
Imenona.
iko tu normal.
Oh, nimeelewa.
Hata hii nini haionekani, kisigino haionekani.
Imenona tu kuanzia chini kukuja imenona.
Sasa kuna nguna fulani, sasa kuna nguna fulani kwa napiga tu malap tu hivi mazoezi.
Oh, umerada.
Demu ni mrembo, ako na mafurumbanya lakini sasa kitu mbaya hizi mazigwembe zimejaa.
Zimejaa. Hadi ni kubwa kushinda zako.
Yaani hii ni big hata kuliko zangu mtu yangu.
Unapata na sasa hiyo sura ni poa.
Sura ni poa lakini sasa ukienda
Mimi siwezi assume miguu niangalie sura, bro. Hey! Hii miguu si ndio kina Osto ataangalia waseme hizi ndio zilikufurahisha hapo. Hizi ndio zilikubamba. Boys anapenda uko unaambia boys anapenda mguu kubwa kubwa.
Umeleta mchezaji.
Ani kabla hiyo naificha hiyo. Hiyo hadi ukimbia uitoe.
Una maintain tu dress refu.
Na unapata ndo dem anakupenda bana na kushow love kwa like what the fuck.
Ana
Unamwambia maintain dress refu tu zikagi huko chini.
Unapata anapenda sasa kuvaa hizi matight.
Wanabeba hizo kina Uor.
Anapenda hizi matight sasa unashangaa huyu.
Unamwambia beba hizo za kina Uor.
Yeye anataka kuziexpose.
Unaweka kwa nichi. Yaani anazipaka ngede hadi.
Yeye anataka kuexpose hizo
Na shy.
Anazipaka mafuta maana na shine mbaya. Wakikuwa unatembea naye.
But sio ni kubody shame mtu, si aliumbwa hivyo.
Ni sawa.
Kuna mtu atampenda hivyo lakini but si mimi.
Unapojikubali bana.
Si mimi.
Wewe unampenda hivyo lakini
Kuna mtu atampenda hivyo but si mimi.
Wewe jikubali tu hiyo vile uko.
sasa
Nilikubali.
Si ni kama vile mimi wasa uniambia mimi ni black, najikubali hivyo.
Zi wewe umekonda. Ba black achana na hata mimi ni black.
wewe kitu hauna tu ni ndevu.
Nasikia zingine ndio zinatoka.
Kwani ilikuwa mchongoano?
Okay, tuendelee.
Una feel kitambo like kuna madem walikuwa wanakuwa neglected wanapelekewa wazee. Hiyo ni kitu fiti.
Walikuwa wanasaidiwa.
Kuna tribe zingine.
Wanasaidiwa si ndio?
So walikuwa wanasaidiwa.
Unabebwa unapelekwa kwa mzee.
Ni kama kuna mabombe wengine wanatafutianga mabibi. Niseme wewe ni bombe, mimi ni bombe, tuzae watoto. So mimi najuaga huyu dem, mdem mtu wangu ataolewa na mtu wa hosto. Ku maintain wealth.
Alafu marriage
Oh yeah. But sio ni ya kitambo.
Kuna hiyo si za kitambo.
kitambo ilikuwa big deal.
Kuna zingine hadi sasa bado zinafanyika.
Hadi sasa inafanyika.
Marriage kitambo ilikuwa big deal.
Hata ujifanye uko na boyfriend unaambiwa wewe tulia, achana nao basi. This is your boy. Hadi wana arrange marriage, wana arrange kila kitu, mnatafuta nyumba, mnapewa kila kitu.
Si by the
Mnakasirika, mnakasirika, mnaanza kuishi.
time wanakufanya hivyo, kuna ka boys wangu fulani huko nini, huko inaitwaje? Hapa Saverian. Walikuwa na chop na muhindi fulani hapa Saverian. Sasa vile walimada. Huyo boy alipiga movie yake teketeke akapotea na nguna.
Acha ufala.
Wallahi billahi.
Akaipea ball.
Sasa hiyo anaishi kwa kina dem aje ama
Aishi kwa kina dem.
Ah, mimi siwezi kubali hiyo kitu.
Walilenga.
Walilenga sini ya huko, walilenga huko. Unajua sasa Demil alikuwa mbiga kwa na ID. Plus alisema hajapotea, yako tu safe. But ako na ubo amependa. Na ni Muhindi.
Mimi hata naweza wa Muhindi.
Jadi alipata mahali.
Naweza watu Muhindi for
Wewe utapata wao Wahindi wa Kisumu ni maskini mtu wangu.
kuunda breed ingine si mbaya.
Ah, kona do, kuna wenye wako na do.
Kuna wenye kona dola lakini unapata unazangukia mwingine kaparo. Ni mbaya.
Unajua wenye wa Kisumu wameishi, unaweza pata hata ni fifth generation. Babu yao alikuja huku hata ma years kadhaa. Hawa sasa ni wa Kenya tu, hata si Wahindi.
Kitambo.
Ni ile tu ni Wahindi juu ya color na language.
Juu ya kala. But ni Mkenya.
Culture nao ni ya Wakenya hapa.
Ni kama kuna day nimeenda kunini kutoa do fulani base fulani. Mhindi fulani anakaa anatoa do anaitwa someone Omondi. Nashangaa aje.
Wameishi huku hawa watu. Mimi hata nishaona Muhindi akiongea Kijaluo nikamwangalia like
Hapa Kisumu. Oh, wewe kutana na mwingine anaongea Kijaka.
Kijaka nayo wanabonga, hiyo
niko like what the fuck?
Ujai.
Mimi sijui lugha alafu unaibonga tu hivyo rahisi.
nishapata. Anaibonga fluent.
So unaona pale, unaona pale Jubilee Market.
Huyu ni mtu amezaliwa huku.
Kuna nilikuwa napenga malapa hapo. Napata mwindi mokoro anabonga Kijaka. Anauliza huyo mokoro, nyanya kipesa di.
Hadi kama ulikuwa mgonge unachorea baba unasema unaambia tu
Hadi ana bageni, hadi anasema bei no to bei no
Beinoda, beinoda. Ananigimbao.
huyu ni mtu ameishi na nyinyi huku.
Anajua. Anajua streets.
Hiyo vitu
Nikashangaa nikasema we. Hii language mtu yote hajashika language.
mtu anaweza learn.
Mtu anaweza learn tu na kwe.
Hizo vitu za color sijui mzungu nini zilishanga kitambo. Na feeling hata Kenya tuko more welcoming.
But sasa
Then kuna races mingi huku Wanaija nini, wameblend in hadi. Hakunanga mtu anakuanga na zile ati Ostoju ni Mnigeria ati mimi nianze kumneglect tu msee
Wakenya
Kenya
anakuanga Mnigeria nini nini.
Wakenya wananga noma na wasee.
ndo unapatanga ma foreigners wameishi.
Tuko tu na wase
Juu tuko
Hii ndio
kawaida.
straight.
wanasikia fine hadi kushinda wa Kenya.
Juu tuko straight kila kitu.
Ati tuko straight.
Tuko straight. Unajua Kenya ni place mzungu anaweza kaa na survive kuliko hizo places zingine.
Tuko tu welcoming.
Hizo zingine wanakula wazungu mtu wangu.
Alafu culture yetu na rules zetu ni ziko favorable.
Wana line kuchini wanadishiwa.
Nini hiyo?
Culture yetu na rules zetu ziko favorable. Unajua ukiona msee mkubwa unafaa umheshimu, ukiona msee mgeni unafaa umkaribishe. Kuna hizo wazungu unaona ukionekana huko na mweusi watasema this is black nini, mbona anashop
Tuko
Izaniga.
penye tuko nini. Unaona hivyo wamefunzwa hivyo, msee hafai kuwa hapa.
Hapa yuko hapa.
But sisi tumefunzwa ile unafaa kuwelcome hawa wasee. Ukae nao.
Hata culture zetu tu inakunga hivyo. Hata mgeni akikam Kenya lazima apike
Kenya is all about love.
Lazima kunywe
maziwa tu ajue place imetoka na mnakunywa strungi.
lazima kunywe turungi.
Hiyo tabia siku hizi haiko bana.
Siku hizi hakuna hiyo.
Hiyo tabia siku hizi haiko.
Wewe kuja upige story uende.
Hiyo ni kwa nini?
Kitambo.
Unajua nini zetu?
Kitambo hata ulikuwa unaweza ingia unasikia ama
Unajua
Ati fuata ile kuku.
nikuchukulie soda, ama nikushikie soda.
mashosho wetu wamelelewa kwa ile era ya discipline.
Kushare, kugawana.
Kushare na kukua discipline. Yaani lazima.
Mgeni akikuja lazima akule kwako ndo ache hizo baraka. Siku hizi si believe in that.
Shosho anasemanga hata hujui amekuwa ametoka wapi
Siku hizi
Ati mpe hata maji.
njaa, mpe hata maji. Labda ameshinda njaa.
Hiyo ni culture, ni venye mtu ameresiwa.
hiyo ni culture hivyo tu.
Ni kitu hata ukijaribu kuavoid unajipata tu unafanya.
But
Kitambo ulikuwa unatembea kwa msee unaambiwa, unajieka uko na haraka unaambiwa acha nikuletee soda.
Unajua siku hizi hizo vitu zimeisha juu ya propaganda mingi tu.
Wameleta full meal bana. Propaganda gani?
Ah,
Ati ukienda kula kwa boma ya msee utadedi.
Kuna hizo sasa.
Hadi sijui nini nini.
Mtu atakuwekea vitu
Msee atakuwekea nini? Ati ukienda umetoka university umeenda huko. Wewe utanyang'anywa nyota wewe.
Atakoroga uanguke mtihani.
Unaenda kukula kula ovyo ovyo. Utakuwa mwenda wazimu.
acha utaanza kula kitabu instead ya kusoma.
Mtu wangu hata kama unapigwa karibu nasema nishakula bana.
Umeshiba.
Nishakula niko sawa bana, niko sawa. Unaelewa? Siku hizi unajua, siku hizi ni mbaya. Siku hizi ni mbaya. Kitambo hata baba yako anaogopa hizo vitu.
Hiyo mtihani.
But uchawi inaisha.
Ukikuja wanakuchinjia kuku kwanza.
Siku hizi uchawi inaisha ama wachawi wanakuanga bado.
Hao wachawi ndio wanadedi.
Bana, wachawi wako bana.
Alafu wale wachawi wana pass over hiyo uchawi ni kidogo.
Unajua siku hizi
Unaweza nipasie uchawi nikatae bana, niseme mimi siko idhaa.
ama unajua saizi
So uchawi mtu anaweza kataa.
Hey.
watu wako modernized, unaelewa? Uchawi inafanywa in a modern way.
Hiyo jamaa naye ni gani?
Walai bilai. Wako tu hapa tao. Wachawi.
But uchawi yenyewe imebaki sasa ni ya biz pekee. Hiyo ndio mimi nasikia.
Ya biz gani bro?
Ati nitaka kufungua biashara lazima niende huko kwa border sijui nichukue nini.
Watu wanafanya uchawi. Watu wanafanya uchawi.
Wamama wa TZ ndo nilisikia wakiinuka.
Kwanza kwa soko, kutaka kuja uchawi kwenda kwa soko.
Kwa soko nayo iko.
Kwa soko hiyo watu wana compete. Watu mtu anaamka asubuhi ndio yeye.
Huwezi ingia tu hapo ati wewe uko wewe na maombi yako ya asubuhi ati unataka kuuza.
Msee amekuja amedunga chitu chini ya nini yake. Mwingine amekuja ametandaza chumvi. Amerusha chumvi hivi na anaomba.
But chumvi nasikia inaongania ku cleanse.
Ni ya kucleanse. Sasa hujui kitu mtu amefanyia hapo base yako usiku. Lazima urushe chumvi.
Chumvi nasikia inatoanga evil spirit.
Unaomba ukirusha hiyo chumvi, unaomba ukirusha hiyo chumvi.
Hiyo maplan zake amefanya hapo juu mtu anaweza kuja hapo usiku na anazunguka zunguka tu hapo base yake.
Na.
Alafu kesho naona maclients wanapita tu wanaenda hapo.
Nashangaa, Omondi leo kwani rada anaenda ananunua huko mbele.
Mbali
Phew. Sasa naona hizi vitu zako ni takataka.
Vitu gani?
Hizo vitu nauza.
Biashara yako ni takataka.
Hiyo kitu nayo inaanga ukweli pia mimi nafika mahali nafikiria ni uongo.
Biashara yako ni takataka. Imagine mtu anapita hii kitu yako ni legit. Anatu kununua.
Anaenda anachukua kitu ingine.
Kwani anaenda kubag hadi umebag hadi umeka price chini lakini mtu anapita tu.
Hiyo kitu inanifanyanga mimi nafikiria siwezi kuwa mwanabiashara.
Unaweza kuwa tu.
Mbona tunauza nyanya wawili hapa alafu customer akuje apite kwangu shu aingie kwako. Ai, nitabaki najiuliza kwani.
Nyanya yako haipendezi.
Na si customer wako wa kawaida, ni mtu mgeni bana. Ai.
Nyanya yako haipendezi bro.
Mbona wewe usijiulize kwa nini saa zingine unaenda hata pale Kibuye kununua tomato. Unaweza pita places mingi lakini uende tu kwa mama tu mmoja tu.
Alafu focus tu place moja.
Wewe mama mmoja tu mbona?
Unaanza kuona nyanya na wapi kwingine lakini
Nini imekupeleka huko ndani?
Si hapa kwa entrance hapa.
si ndio na mbona unaenda kuchukua huko mbele?
Unaenda kuchukua huko ndani.
Eh.
Kuna kitu inakusukuma, endelea tu kwenda.
Unaenda tena. Inakwambia tu kuja tu.
Endelea.
But watu wa gate na kuangalia kuza. Sasa umesahau, umetoka huko ndani umesahau.
Ati akili fulani inakuambia ati za huku ndani zinakuanga ziko bie sana kuliko za huko.
Unakumbukia hapo.
Huko ati watu kila kitu inaniambianga ati wale watu huku nje wametoka huko ndani. Huko iko cheaper.
Si ni hivyo.
Hiyo ni mapepo zinakuongeleshanga ama ni nini?
Nakwanga hivyo. But nakwanga hivyo watu wa ndani wa huku nje wanatoanga huko ndani.
Basi ni the same tu.
But ukienda huko ndani hautaenda ati kwa kibanda specific.
Huko ndani unajua pia kuna kwanga na
Utaenda kwa kibanda moja specific.
huko ndani pia kuna kwanga na
Yenye hata huko umepanga kuenda but utaenda utakuwa tu unatembea useme acha niingie hapa.
Acha ninunue hapo.
ni akili yako bwana.
Hizo vitu ni mbaya bana, unaweza fungwa bana, mtu unaenda kwa duka yake kila siku juu kwa nini? Yaani hata kama hutaki kuspend, unasema acha ni leo ninunue kiberiti.
Na huko na plan uchawi.
Au ana plan za kiberiti.
Hiyo kitu wakaje.
Si ni hizo uchawi tu.
Si the same tu na ile mimi nimeomba Mungu akani.
Sasa anaomba Mungu wake.
Hiyo sasa hiyo uchawi yake inakuweka ukishanunua mara moja, wewe unakujanga tu.
Anaomba mababu yake.
Ni kama ombi yako ya daily unaombanga Mungu.
Hizo dawa mnipatie za do. Nikishashika tu tao naanza kushika matao.
Kuna boys wangu fulani ndo alikuwa ananichochanga nikikuwa high. Si alikuwa ananichocha ama ananiambia ukweli. Walikuwa Waganda fulani. Walikuwa wawili ma twins. Hussein na Abdul. Walikuwa wanaishi huko side ya chini railways, huko Lower Railways, hapo Akamba. So jamaa nilikuwa naonanga anasuka mademu wengi haraka. Anasuka mademu hadi wa bigi. Nasema, umefanyaje hivyo? Akanambia Bashiri bana, mimi niko na dawa bana, nicheka hivi kwa mdomo hivi niongeleshe tu mdemu nimwambie tu hi, kuja twende hivi. Demu ananifuata.
Msupa anamfuata.
Nikamwambia si nipatie hii, nikamwambia bana, hiyo dawa ni pesa mingi. Yaani
Hataki mtu umshinde ama nini.
bana, mimi ndo namwambia bana unabonyanga mabongi bana.
Oh, nika juzi tuko na huyu jamaa garage. Alafu kuna mama fulani ana clean star. Na nini fulani hivi ana cleanse. Alafu tunamuuliza, nini umeweka hapo ndani?
Ah, tuna nini unatumia? Anatuambia tu ni kemikali tu. Kemikali gani? Haina jina.
Hataki kutuambia nini anatumia.
Ah,
Mtu huogopa kutolewa kabisa ama mtu huogopa nini?
eh,
Si uniambie tu hapa nimechukua sodium nikaweka na magnesium ndio inatengeneza hii kitu.
Alafu
Mtu akwambiangi hiyo siri yake hata kwanza.
Oh.
utamshinda.
Nikatu uko na connection ya kitu but hutaki kupatia jamaa hiyo namba. But unaweza mwambia na unaweza mfikishia.
But nilikuwa nasikia broker fulani akisema tukipenda hii namba umejitoa kwa biz.
Sume unaona sasa ukimpatia sasa hata kwa naenda direct
So lazima ukue. Ya itakuwa enda direct.
Hata ukimwambia jina hiyo kitu ataenda direct.
direct tu saa.
Ya itaenda direct kutafuta kitu fulani.
Sana kwambia tu leta doni kuende.
Oh. Ndo akulie. Hiyo hapo ndo penye biashara yake sasa inatokea.
Na hapo pia unamwendeanga anaongezanga kabei yake kiasi. Lazima ukuwe mjanja kwa street
Streets lazima uwe tu mjanja. Hapa Kisumu kikuwa lazima uwe tu mjanja mtu wangu, ama utarudi ushago.
Tutarudi ushago.
Utarudi kupalilia.
Watu waogopa kurudi ushago na huko ndo penye watu hurudi finally.
Unajua huko naye inakunga BA design, food iko, kila kitu iko. Shida ni moja.
kukutana na wase.
Hakuna ile, hakuna pesa na hakuna ile.
Pesa.
Unajua huko chakula iko, pesa hakuna. Unaona? But huko kuna raha na pesa. Unaweza kuja kupata hiyo pesa bado uharibu huku. Usirudi nayo.
Ushinde kurudi ushago.
Na uitengeneze, uzidi kuitengeneza huku.
Sasa kuna watu wanaendanga ushago kama wana hizo pesa pia wamekuja kutafuta. Inaonga ni mbaya hiyo design.
But kuna wase pia wanajua kutengeneza do huko ushago.
Kuna watu wanaishi fiti huko.
Kuna hao ni watu wajanja.
Ni kutapin tu kwa kitu unaweza kugeneratea. Unajua ushago na kutafuta kitu watu wanatafutanga tao uweke huko. Nika uende ufungue duka. Kinyozi iko huwezi fail kwa kinyozi ushago, lazima watu watanyoa. But kuna vitu zingine ukianza kuuza fridge ushago watu watakuangalia like Juu fridge mtu anataka atoke ushago aende tao.
Hata mbulu.
Juu ana believe huko ndo kitu original inatoka.
Unapeleka fan ushago na kuna miti.
Itabidi wamekuja kunyang'anya hizo vitu.
Wana believe hizo vitu buy tao, huwezi ati kufukua na tokia nini hapa.
Original, wana believe original iko tao.
Ati ulibuy wapi ati pale kwa nani ati ungeenda Kisumu.
Mzee amekubo.
Na
Ungeenda Nairobi bana ai.
Mzee amekubo.
hiyo kitu anaenda iko tu hapa tu.
Ni same products but tu jamaa ata insist aenda buy tao akiwa transport nini nini.
Ushago ndio inakuanga mentality tu mbaya hivi.
Jana believe huko ndo kuna vitu origi.
Wanga mbaya.
Huanga bad hiyo design. But watu wache hiyo mentality.
But ni kitu alipata tu akifanya. Sasa hata mtu ajiulizangi mbona naenda tao kununua hii kitu na naweza buy hapa.
But unajua pia watu wa ushago pia wanashago pia wamegongwa for the longest time hadi hiyo kuamini.
Juu ulipata mzazi wako maybe akifanya hivyo.
Ni ile pia unapatanga mavijana wakiwa bigi wanaendanga tao. Sasa mokoro ana believe ile kitu yenye kijana atasema tao, hiyo ndio hiyo.
Hiyo ndo bie.
Kunaanga hiyo siku hizi.
Hivyo tu.
Unajua naweza jenga nyumba yangu 5 bedroom ushago, niweke fridge, niweke kila kitu, niweke AC, niweke parking, niweke kila kitu, hata niweke swimming pool hapo. Si life same na ya tao.
Eh.
Si hiyo kitu ina maana hiyo life unataka unaweza jiletea tu penye uko.
Sasa ni vile
Ni ile
Unaweza
ushago.
tu tunakwanga tume struggle, lazima ati niende town nijulikane niko town ama nini.
Tao kuna vitu mingi.
Vitu gani?
Kuna vitu mingi.
Tao uenda tu kusaka maybe kutaka bank, kutaka maybe wasifiti ama ma ATM.
Bank ziko huko ushago. Bank ziko ushago.
Wewe acha. Ukitaka bank, wewe acha ku withdraw. Wewe umezoea ku withdraw 50,000, ufai kuongea penye si watu tuna withdraw mita tunabonga.
Pale Viga wanataka kusema pale Viga kuna bank inaweza toa vitu.
Ndio maana nasema bank. Ndio maana nimesema narudia tena bank.
Kwanza unaweza nyongwa huko.
Hapo si ni urban center.
Sasa unasikia vile wananyonga wasi wanatoka. Kuna msanii alitoka ku withdraw pesa kwa bank akafuatwa. Si ilikuwa dongapi ile? Wewe una meaning ukitoka kwa bank kutoka hiyo umepeanwa, msanii amekusnitch.
Hakuna.
Kuna wale watu pia uko hapo nje ya bank ku observe.
Hapo kuna wase wanakuanga
Si hapo wenyewe kuna na masanse. Au ukitaka hiyo ya nani?
na kuna watu wale wanakuangalianga tu, mzee anaenda kutoa doa, anasha kusoma tu, anaona huyu ni mgeni anajihandle
Kuna wale ni mgeni ana kutembea nikaa kuna pesa mingi we acha tumhande.
Mimi kuna boys wangu alikuwa anaenda bank.
Anatoka.
Kaki alikuwa anafanya pale fish market. Akienda kwa bank amebeba pesa mingi, lakini huwezi jua huyu jamaa amebeba 300K ama 400K.
Sijui umezoea kukaa na do.
Amezoea.
Bana anakaa tu ukimwona yani ni mchafu hapa ameenda na slip na party party.
Ni kama mimi mnaweza guess niko na pesa ngapi hapa?
Sasa hivi tunaona 500.
Bwana tunaona sasa unaongelea kitu tunaona.
Si mimi nimesema kitu nimeona.
Fake judge do juu ya venye msee anakaa. Juu hata ukiwa na 200K ni pesa fulani unaweza shika tu hivi. Si pesa ingine mingi.
But do pia na do
Wanasemanga ukizoea hizi vitu haziko excite.
ukiwa nayo na vile unajihandle pia ina matter.
Vile unajihandle aje.
Unacheki. Ukiwanga kama hujazoea do.
Unafaa ukiwa na do na kama huna do ukuwe the same.
Yeah. Sasa vile unajihandle ina matter.
Do haifai kucontrol venye unakaa, vile unajihandle aje.
So ukipata do unataka kuonyesha kila msee uko na do.
Wewe mbona unaonyesha watu uko na aje?
Si kuna watu wako hivyo. Kuna tu mwenye akipata do sasa unaona life yake imechange mara moja, anataka kudo vitu yenye hazi.
Si ndio kitu alikuwa anataka kufanyia do.
Alafu hizo zikiisha.
Sasa mbona nipate do yangu life is change?
Yes, unaona utajua, lakini mimi niseme sasa mimi
Mbona nilikuwa natafuta hii do?
yes amekuonyesha. So wacha nikwambie.
Sijakuonyesha bro. Nimepata tu do nikaanza kuvaa fiti na kuonyesha nini? Sasa nisivae fiti juu sikuwa navaa fiti. Sasa hivi nimepata do sasa ni parare.
Nimesema ya kwanza nimekuambia kuna msee atapata do aanze kuambia wase ako na do. Aonyeshe.
Anaonyesha aje hivi, anatembea na pesa hapa, ameweka huku.
Utaona tu mtu ana do tu.
Aje. Sasa mimi nimebaki at 5,000, 10,000 najionyesha.
Bro, kuna vile do hutumiwa bana.
Ah, kuna westo. Nimekuja nikawapata base nikamwambia kila mtu ndondo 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 nalipa. Najionyesha.
Wacha sasa nikupigie story. Kuna boy fulani aliachwanga mali na mzae wake. So wacha nikwambie sasa vile yeye alikuwa anajionyesha. Wacha yeye alikuwa anajionyesha. Mzae amemwachia hardware. Hiyo hardware ilikuwa inakam na nini? Trailer zinakam. Hapo tu hapo hiyo zabe yangu pale na stay. Trailer ziko na kama anaweza geuza hapo masimiti hata trailer ina weeks kama mara tatu. Huyo kijana aliachiwa hizo mali na mzae wake. Sisi yeye after mzae kudedi, yeye alikuwa anadu nini? Wanawake, wanawake. Unacheki? Yesu alikuwa anaonyesha ako na do. Akaspend hivyo hadi do.
Anaenjoy ama anaonyesha kwa do.
Alikuwa anaenjoy lakini Yesu ni kuonyesha sasa.
Mfano yeye unajua wewe kufikiria kwako yeye anafikiria yeye anatumia tu do.
Yeye anatumia do.
Yeye anatumia do. Sasa alidunda sasa hii hawezi aishi.
Alidunda juu maybe budake hakumshow biashara na nini.
Bie.
Yeye alidhani tu do inaendelea kuflow. Hakujua kumbe
Si ndio maana
Ama hawa jamaa.
kuna kazi budake alikuwa anafanya. Kuna huko call Wahindi kuambia mpunguzie simiti, leta stock. Hiyo hizo manini kulipa hizo madeni, kukopa hizo manini.
Ni process mtu wangu, mboka.
ya
Hiyo pesa ikujangi tu hivi hivi widishi. Kuna process.
Juu mostly unapatanga biz mingi unapata wazae wanachianga Wanaachianga maboys wao kama hawajawafunza. Huwa ina collapse.
Hapo ndo penye Wasomali na Waoria wanaonga wametushindia.
But kama but unaona sasa kuna mtu
Sema unaanza biashara ukiwa mdogo.
Katoto kanamaliza tu kusoma ama kanaanza kuongea fiti, kameingizwa kwa shop, kana nini?
Kuna buda anamuonyesha hadi anakupatia contacts za wasee za kucall.
Ashajua hadi kupeana change nini nini, ashajua control base. By the time unafika hata 26, ako on. Mzee anaweza rudi mtaa akae, ajue biz yake itaendelea. Alafu kuna ule mwenye utaachiwa biz one month.
Mkenya mzazi huku Kenya. Pia ni shida ya wazazi wa Kenya vile wanafikiria.
Acha wekelea wazazi wa Kenya.
Si wote wana bana anaona tu
Wazazi wa Kenya wanadhaningi wakikupeleka na rada mapema utawamada.
Ama tukishakuwa mkubwa unajua kila kitu. Kumbe ukishakuwa mkubwa kuna vitu unafaa kulearn.
Wanafikiria ati sasa wakikupatia hiyo knowledge utawatoa kwa nini mboko
utamtoka mboka kama utamtoka do saa.
mtamtoka do.
Hiyo ndio inakuwa
Sasa wanatend kukudilaisha kidogo, na hiyo delayment bana
unangoja unakuwa
Inafanya
inafanya mtoto
18.
watu wengine wanatushinda.
anakuwa furious. Inapata mtoto anakuwa furious, anaona hakuna change, hakuna maendeleo, rada ni gani?
Mzazi Mkenya anataka
Kuna ile ati watu nitakupijua alipitia hii process pia nitakupitia hii process.
Anataka pia kijana yake apitie hiyo process, sio hivyo. Sasa tuko kwa modern world. Mtoto wako unaweza kumfunza mapema. Ndio maana China wako mbele.
sio ngoja afike 18 atakuwa mbuda.
Unangoja kufike 30 ndio sasa uanze kumpatia knowledge.
Mimi mtoto ako na 13 years ako na akili ingine ukimfunza vitu anaweza shika.
Juu bado unajua mtu akilelewa alafu aachwe bila kufunzwa na mzae anakuanga tu bado mtoi. Hata kwa 30. Kwanza kubombe.
Atiacha kufanya nini?
Kwanza bonje sisi watu wa ghetto tunaingianga hivi chuo mnaona reality.
Unajifunza the hard way.
Unajifunza sasa so unajifunza solo kutafuta kufanya nini, but hao majamaa wanafunga tu like wanangoja tu isa wealth sasa. Sasa acha tuongoje basi.
Tuongoje mzae tuachie.
Ajua ndio anatafutwanga. Mzee yake akienda anaenda na wealth yake.
Juu sasa mzae hajamfunza vile kitu inapatikana.
Na hata kama amemfunza mtoi ni lazy. Anaona hii ni kazi mingi.
But kuna wengine wanafunzwanga wanakuwa perfect at it manze. Design unaona huyu kijana kuna progression, but kuna wengine manze hatupendi.
Lakini pia kuna wale vijana wanapewanga alafu wanaanza kutumia.
Bora uko una generate do BA manze, but kuombaomba mzee do na nyinyi watu wa kichele.
Haifai.
Kuna nikatianga. Mko na kichele manze, si hatuna kichele.
But mostly nimeona wase wengi wametoka kwa hizi family buda wako na do.
Labda hataki za babake.
Wanaonga watu wengine fala. Kwanza maboys wako kama boys wengine kanapata nikalewa tu fulani bana. Nashangaa boys bana sipa uko na do. Buda wako na duka hadi ako na magari bana.
Manze
Mbona bana anajifanya hivi? Hawananga hiyo akili ya progress.
wazazi wao ndo wapeleke na rada.
Aje.
Like
But hapo pia kwa mzazi unaweza pata mzazi ako busy hata anasahau kuraise mtoi.
unajua kama wewe kama unajua wewe ni msee uko na pesa. One thing unafaa ku make sure watoto wako ni wako more advanced than you. Ni wajanja kuliko design wanaweza handle shit yoyote. But utapata tu bana kuna bola fulani tu amechilenga tu mtoto wake. Hata hajielewi kama ni mwanaume ama mwanamke.
Alafu
Unaona
Haelewi anataka kufanya nini kwa maisha yake.
wazazi wanafaa kuwa na time na watoi.
Kazi yake ni ku party, kulewa, hadi
Being that wako na do,
mtu akishaanza kugenerate do na ashaanza kupata familia.
wanafaa wanakuwa na time na watoi.
Kuna ule atafocus na kuraise watu na kuna ule atafocus kuleta do mingi.
Na biashara.
Kuna kitu namwambia hii do demo inakam, hii do itaraise watoi. Kumbe hii do haiwezi raise watoi. Kuraise watoi nitaka hiyo presence yako, kumcorrect nini nini. Ndio maana unapata mtu macha mboch atafanya tu ile kazi yake kumpea food nini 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 nini. Mtu atajua ndo life. By the time sana kwa mtu mbigi, mtu atajui kufikiria, hajui kureason, hawezi jifanyia shit.
Anakaa tu kama
Amezoea kufanyiwa. Na pia kama mzazi pia hukuwa na hiyo time yake ya kukaa na yeye ati mfunze funze. Pia umezeeka huna time, una delay.
Parental guidance.
But
Unapata hata ile unakutananga na mtoto wako once hata ma twice hata per week.
nilikuwa naonanga nini fulani kitambo. Like kuna kama single dad alikuwa ikifika point bana muona yeye hizi shadow ule mtoi. Anamuingiza tu choche. Mwenye ako na ganji. Anamuingiza huko bana juu place life amekuwa kianza life.
Anamweka chochea akule life.
Anamweka choche hata kwa mshosho wake huko place alikuwa ameanza. Hata anapigwa story, hey, mzako hajapata hiyo pesa tu hivi hivi. Unaona? Alifanya vitu kaa hizi na hizi. Unajua watu wengine lazima wanakuwa kichwa ngumu, lazima wapeleke place fulani. Wa reset hiyo akili yake.
Hakuna mtoto kichwa ngumu.
Iko like
Kuna wale wazazi wenye hananga confidence ya kuambia mtoi, mimi nilikuwa nimesota nikapata hii do. Na hii do lazima ufanye kazi ndio upate. So hutaki kuonyesha mtoi the bad side, unamuonyeshanga tu side mzuri yenye do iko nini nini. Na umwambiangi do utoka wapi.
Ama ulipataje?
So nataka kusema mtoi si akigrow pia na wale watu wenye wanapata wazae kuwa na do. Si akigrow pia anaonanga mzae akikula life.
Unajua
Kuna vitu mtoi hakumbukangi. Kuna vitu exposing kwa mtoi.
Unajua unaweza
Kwa mtoi anaona tu
Kuna ile utakuwa umesota but utaambia mtoi umesota. Bado atakula sapa.
Kesho akienda shule utampea ile 30 bob unampeanga hata ya kubuy kitu break utampatia.
Alafu kwa kukua mtoi inakuanga funny.
But mtoi unafaa unakuwa tu rada pia mtoi, unajua
But wewe umesota.
Mtoi inakuanga funny design haielewangi anything.
tu mzae anadunga nini.
Kwa huko mtoi unaweza kuwa mabombe, but ukifika hivi ukuwe mkubwa unaweza sahau kama hata mlikuwa mabombe mkikuwa maskini.
Uelewi stuff. Ni kama hata ukiwa wadogo budako aseme amesota utaona mzae unanipima wewe.
Mzae anatupima unamwomba
Oya mzae una 10 bob ya
Umekasirika kwanza unataka hiyo kitu.
sasa unamwomba 10 bob anakwambia sina pesa.
mandazi aje? But sasa ukishakuwa mkubwa ndo una realize kumbe mzae kumbe okay.
Nilikuwa naona boys fulani bana.
Unaweza muunderstand sasa.
Nilikuwa naona boys fulani bana ana mishandle bana mzee wake juu bana mzee wake hajampatia hata pesa ya poke. Ana mishandle budake. Najua hata budake maybe
Huwezi elewa hii situation.
Kubonga vibaya ama.
ana amebonga vibaya anataka kumvuruga mtu wangu.
We uko ile z wewe uko ile ni wewe ni mtoi, mzee wako anafaa kupea do.
Anadai.
Yaani unajua naenda shule bana, nafaa kuwa na pocket money.
Hadi ana click budake
Mimi niko tu right kama mtoi naulizia.
Wewe
anamtusi.
Ni ngumu kuunderstand.
mbona uliza huyo mtoto?
Ni ngumu kuunderstand.
Si mbaya.
Utatamani mtoi anaweza kuelewa kama unamuexplain yanga nikisota na kuanga hivi. But nikiwa na dosi unaonanga nakupea. But kama umeexplain yangi hizo vitu alafu leo unakuja unamwambia ati sina do, atakuona wewe usitaki tu kunipea pocket money bana. Hutaki tu kunipea pocket money.
But bana.
Inafaa tu unakuwa na time na watu wako.
Bana pocket money bana ni kwanga kitu muhimu bana. Ukinyima msee hiyo.
Unabondea mzazi bana.
Kijana karibu avunje muda wake mtu wangu.
Lazima ukuwe na do.
Do
Not nice.
Do.
kila mahali. But pia ukuwe open na mtoi. Afaa ajue kama iko ama kama hana. Ndo azoee, ndo time ukimwambia hakuna atashtuka ama atakuwa na second thoughts like unanipima nini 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 nini. Ata accept hakuna do.
Lakini wewe kutokuwa na pesa bana, ukikonga mdogo kigrow bana. Mzazi wako kwambia ati hana pesa
Una feel like huyu mtu mbona hataki kunipea do?
unakatsikanga bana.
Baadaye umemwomba 10 bob,
Kwani ni mateso gani nimeanzia?
Ati mateso.
10 bob.
Ni 20 bob tu hutaki kunipea. Sawa.
Wewe baba mkubwa una 10 bob.
Hadi wewe baba mkubwa. Mzazi wako anaweza kukuangalia bana ashangae tu na wewe anashindwa rada yako ni gani? What's up? What's up man?
Si wazazi wanafanga wanaambia watoto wao wasichana vile life inafaa. Wana handle maboys.
Wanafaa but hawakuangi na confidence ya kusema. Hiyo kitu ina take confidence.
Yeah.
Kwa vile deep conversation na mtu unamuuliza, uko na boyfriend? Si wewe ushaiulizwa na mzazi wako hivyo mpaka sasa hivi unatoshana.
Mokoro wangu huniuliza hizo maswali.
Wewe acha.
Walai.
Wanaulizanga aje?
Na huo msichana kwani namuona lini?
Bas, haulizangi tu direct uko na girlfriend. Unaona wanauliza na mafumbo. Ati nilisikia ninakuonaona. Wanakuwa hiyo courage ya kufesa kuuliza, uko na girlfriend? Ushai heartbreakiwa, mmefikia wapi? Hiyo conversation ina take a lot. Lazima ukomezoana na mtu hii.
Mzee.
Juu ukimuuliza hivyo pia kama mjazoeana atakupanga.
Namuuliza.
Atakuambia tu vitu anafikiria ndio utoke penye yako. Hiyo kwa episode, tuko episode ngapi?
Ya nane.
Si ya 9.
Uko sure mtu wangu ya nani?
Kwa mnanibamba, mbona mnaniangalia? Si mseme huko.
Tuko episode ya ngapi mtu yangu?
Okay. Kwa episode 50, mlike, mshare, msubscribe. Msikuwe watu wasikusahau ka ujamaa.
Huyu jamaa amejisahau.
Napenda, vijana wanapenda kuniuliza maswali mingi.
Anasema 8 ilikuwa moto, si ndio?
8 ilikuwa daily, wageni walikuwa kaa wote.
Nadhani amekumbuka.
Na next tuwaletee wa super hapa hivi.
Stay tuned.
Haya wanakam.
Mafurumbanya.
Wanakam.
Watu walete mafurumbanya.
Mget ready, mget ready. Tukifikiria msubscribe bana. Mna view sana na msubscribe.
Ma subscribe.
Manze, viewers wako wengi.
Ama
Itabidi tumeingia huku pole hivi kutafuta ma subscriber.
Na msubscribe. Tuanze kuwatafuta kwa ground.
Tuwatafute kwa ground.
Tunakuja, tunakaa.
Kama hao si siku hizi wanataka ati ground.
Kama ndivyo mnataka, tunakaa.
Inshallah mashallah.
Mnifollow bana.
Waislamu wenzetu tumefunga manze, tunakaa
Refuse. Tumefunga.
Umefanya nini?
mbaya mdomo.
Tumefunga. Au nimefunga.
Unaona vile
Umefunga na kina nani?
mimi nimefunga.
Nimefunga.
Wewe Muislamu.
Wabarakatu wakati.
Almahi na nini?
Hiyo ni mbaya.
Buda. Mfollow pale TikTok.
Osto, TikTok, IG.
Mfollow Moments in Between TikTok.
Kijana.
Ai.